The Lord?
Mara nyingi tunasema tumrudishie nini Bwana?
Because sometimes we do not know what we need to render to the Lord.
Maana kuna kitu gani sasa, wakati mwingine tunakuwa tujui kitu gani inabidi tumrudishie Bwana.
We just sing it out of ordinary.
Tunaimbaga tu kwa mazoea.
Until one day you wake up and you realize your friend is no more.
Mpaka siku moja utakapoamka utagundua mtu fulani hayupo, au mtu unayempenda hayupo.
Or you realize the person you love is no more. We underestimate the protection and the things that does for his children.
Uwaga tunachukulia poa ulinzi wa Mungu na vile vitu anavyofanya kwa ajili ya watoto wake.
Sometimes what we think is worse,
Wakati mwingine tunapokuwa tunavidhania ni vibaya zaidi,
it's not as worse as it is in the eyes of the Lord.
sio ilivyokuwa mbaya kama ilivyo kwenye macho ya Mungu.
And sometimes what we do not think is worse,
Na wakati mwingine mambo tunakuwa tunadhani sio vibaya,
it can be really worse in the eyes of the Lord.
vinaweza vikawa vibaya zaidi kwenye macho ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
I'm sure you're all aware of what happened this last week.
Najua kitu gani kimetokea wiki iliyopita.
I told one of my evangelists to send the message to the WhatsApp group.
Niliwaambia mwinjilisti mmoja atume ujumbe kwenye grupu la WhatsApp.
I told my evangelist, just send that message.
Nimwambia tutume huo ujumbe.
Not because something has happened to me or I'm hurt or anything like that,
Sio kitu kingine kimetokea kwangu mimi, ni labda nimeumia.
but because I wanted you to know the God that we are calling his name in this place.
Lakini kwa sababu nilikuwa nataka nijue Mungu ambaye tunamuita kwenye nyumba hii.
Because sometimes you see ministers worshiping here.
Maana wakati mwingine mnakuwa mnaona waabudu wanaabudu hapa,
Sometimes you will not understand why I will dress all this much to come here.
au mtakuwa mnadhani si kwa nini nivae kuja mahali hapa.
Sometimes you will not understand why the camera guys will be there standing.
Wakati gani mtakuwa mmemuelewa kwa nini watu hao wamesimama hapa na kuchukua picha?
Sometimes you will not understand it at all.
Mtakuwa hamuelewi kabisa.
But I wanted the evangelist to send that picture
Nilitaka atume ile picha kwenye group
of the accident that I went to in this week on Thursday, so that you may understand none of this is a joke.
kwa ile ajali ambayo nimekutana nayo siku ya Alhamisi, ili muweze kuelewa hivi vitu tunavyofanya hapa sio vya kuchukulia poa.
None of this is a celebration as we do.
Vitu vya kufanya hapa sio vya kusherehekea.
There is God in this place.
Kuna Mungu mahali hapa.
There is God that has marked us in this place.
Kuna Mungu ambaye anafanya kazi mahali hapa.
There is God that goes before us in this place.
Kuna Mungu ambaye anaenda mbele yetu mahali hapa.
There is God that protects us in this place.
Kuna Mungu ambaye anatulinda mahali hapa.
And as much as it does not look glorious on the outside, because we are moved by people, we want to see a lot of people to know if there is a power.
Na wakati mwingine sasa tunaonekana vya utukufu kwa nje, kwa sababu tunakuwa tunataka kuona watu wengi kuona kama kuna nguvu, lakini nawaambia Mungu hatembei na watu, lakini anatembea kwa moyo wa muamini.
But I'm telling you, God is not moved by people. God is moved by believers' hearts. He said, if one or two of you will leave your home and come to my presence and agree on anything and pray on anything, I shall hear from heaven.
Kama wawili au watatu kati yenu mtoka nyumbani na kuja kwenye uwepo wangu na kukubaliana kwa jambo lolote na kuombea jambo lolote, mimi nitasikia kutokea mbinguni, nitawapa kile ambacho mlikuwa mnakiomba.
I shall give you what that you have agreed. God is looking for just two hearts, two genuine hearts that says, I will be in the presence of God today.
Mungu anaangalia tu kwa mioyo ambayo ni ya unyenyekevu, ambayo inasema nitakuwa kwenye uwepo wa Mungu leo, inasema nitamtafuta Mungu leo, ambayo inasema sitachukulia poa uwepo wa Mungu leo, sitacheza na uwepo kwenye uwepo wa Mungu.
That says, I will see God today. That says, I will not joke with God today. That says, I will not play with the presence of God today. Because what Satan had meant for evil,
Maana kile ambacho adui ametengeneza kwa ajili ya uovu, unaweza ukanitizama sasa hivi.
you can look at me. For those who have seen the picture, God bless your heart, you know what I'm talking about.
Watu ambao wameona ile picha mnajua ninachokiongelea.
Maybe in the future when we have a screen here, you could be able to see.
Kesho tungekuwa tuna televisheni mngeweza kuona hapa.
I believe God will give us a screen.
Naamini Mungu atatupa.
You can see I'm standing.
Mnaona nimesimama hapa, nimevaa hapa viatu vyangu vizuri.
You can see I'm still putting on my high heels. If something had break in my leg or anything, I would not be able to wear this.
Kama ningekuwa nimevunjika popote nisingeweza kuvaa,
But if my back would have shattered, I would have not been able to.
au mgongo ungekuwa umevunjika ningekuwa singeweza kutembea.
Imagine if my back was hard.
Hebu fikiria kama ningekuwa nimeumia mgongoni, ningewezaje kusimama mahali hapa?
How would I stand like this and pray? Somebody let us put beautiful hands together to Jesus.
Mtu ampigie Bwana Yesu makofi.
Somebody say, thank you, Jesus.
Mtu aseme asante Yesu.
Somebody say, thank you, Jesus.
Mtu aseme asante Yesu.
An accident that was supposed to kill 6 people in an incident.
Ajali ambayo itakuwa iwe watu 6 kwa wakati mmoja, imechukua magari mawili na bajaji moja,
2 cars and 1 bajaji. Both cars are not functioning.
na magari yote yafanye kazi vizuri.
Not my car, not the other person's car. They are all not working.
Sio gari yangu au ya mwingine, yote yafanyi kazi.
Their cars, everything is dead.
Kila kitu kimekufa kwenye hiyo magari.
But look at us people.
Lakini tuangalie sisi watu.
Somebody praise Jesus where you are.
Mtu amsifu Yesu hapo ulipo.
Somebody praise Jesus where you are.
Mtu msifu Yesu hapo ulipo.
Somebody say, praise Jesus where you are.
Mtu aseme asifiwe jina la Yesu.
Somebody say, I'm serving a living God.
Mtu anasema namwabudu Mungu anayeishi.
Somebody say, I'm serving a living God.
Ninamwabudu Mungu anayeishi.
My God will send angels for My God will send deliverance for me.
Mungu atatuma malaika kwa ajili yangu. Mungu atatuma
Declare. Amen.
Ninapokuwa nasema kama mnitegemea msimame naenda.
Don't wait until you go through what I go through for you to understand.
Subiria mpaka mpitie nilichopitia mimi ndio muweze kuelewa.
Because once the service always finishes here,
Maana Roho Mtakatifu anamaliza mahali hapa.
my son knows this tradition we used to have since then. I will say, God bless you.
Tulikuwa
How many remember after applying the blood of Jesus, I'll still hold on.
nitasema Mungu abariki wiki yako.
I'll say, no, wait. May this week be prosperous. How many remember that statement?
Waga nasema nakumbuka wiki hii kabarikiwe.
May this week be covered.
Wiki hii mkafunikwa na damu ya Yesu.
How many remember I always saying, any weapon that will be formed against you will not prosper?
Silaha zitatoka juu yako isifanikiwe.
How many remember that prayer?
Wangapi nakumbukaga maombi?
At that time you are in a hurry, you want to rush over.
Wakati huo unataka kuondoka mrudi nyumbani.
You say, I'm Adam now, we have already applied the blood of Jesus.
Unasema tushapaka damu ya Yesu Bwana.
And we need to go home.
Tunataka kuondoka.
And then I will stand there, I will say, no, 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 wait.
Nitasema subirini.
You've already applied the blood of Jesus. I'll say, this week is going to be the week of favor.
Wiki hii itakuwa wiki ya baraka.
Why would I declare those words even though the service is over?
Kwa nini huwa anasema hivyo? Hata ibada ikiwa imeisha, kila miadi ikafanikiwe, kila mshale utakaotumwa juu yako usifanikiwe, na mtakuwa mnachukulia tu poa mpaka utakapotoka huko nje
I'll say every appointment it will prosper. Every arrow that will be sent against you will not prosper. And you will just be taking it like, oh, amen, until you go there and see the arrows and weapons that have been formed against you.
na uone silaha na mishale unaorushiwa wewe, na utagundua neno la Mungu kwenye ibada hii bila maneno ya kukiri.
You realize why the woman of God will not just close the service without words of declaration. Somebody say words of declaration.
Mtu asema maneno ya kukiri, kwa sababu
Because there is something that is going on. I keep telling you this.
kuna kitu kinaendelea, na kila wakati nawaambia
Open up your eyes. We just finished the spiritual vision.
fungua macho yako na utizame.
So sometimes when I'm standing here, I'm looking at you.
Wakati mwingine nakuwa nasimama na waangalia.
The Spirit of God will say, declare something for their week.
Roho Mungu anasema hebu tangaza kikiri sehemu ya tangaza kibali kwenye wiki yao, tangaza ulinzi kwenye wiki yao, tangaza ufuniko na damu ya Yesu kwenye wiki yao, ukapate upenyo wiki hiyo.
Declare favor for their week. Declare protection for their week. Declare coverage for their week. Declare breakthrough for their week. Doesn't mean you have not been praying since morning.
Haimaanishi kwamba amekuwa msali kuanzia asubuhi, lakini Roho wa Mungu ataniambia nitangaze kitu fulani, sema kitu fulani juu ya watu wangu,
But the Spirit of God will touch me and say, declare something. Oh, my servant, say something. Until what happens to me happens.
mpaka kitakapotokea nikitokea mimi kiwakutane kitane na nyie.
Then I say, do other people understand what is going on?
Je, watu wengine wanaelewa kinachoendelea?
Do other churches understand the warfare that the church and Christians are in?
Je, makanisa mengine wanaelewa vita ambao wanakuwa wanatangaza,
Oh, it is all about celebration.
au huwa tunasherehekea tu na kwaya imeimba vizuri?
The joyous choir. I know you miss that.
Najua
I know you are used of celebration, but in prophetic is power.
mmezoea makanisa kusherehekea.
Because what we are dealing with is something serious than just the dress we are dressing on.
Je, kwenye vitu vya makanisa kinabii kuna maana vitu ambavyo tunakuwa tunapambana navyo ni vikuu zaidi ya vile vinavyoonekana hapa.
Something that would have made me probably dead. I would not be standing here.
Vitu ambavyo vimefanyia nini nimekufa leo.
That is the warfare we are in.
Hiyo ndio vita tunakutana nayo.
So forgive us if we don't have joyous celebration, we don't have that. Forgive us.
Tusameni kama hatuna sherehe za kufurahia.
But what I know, when the ministers stand here, when these ministers will be worshiping, I know dry bones will be rising again.
Lakini napojua watumishi wanaposimama mahali hapa, watakapokuwa wanaabudu mahali hapa, huwa najua
I know angels will be sent on your assignment.
malaika wanakuwa wametumwa kwenye kazi yako.
I know protection is released on your assignment.
Najua ulinzi unakuwa umeachiliwa kwenye kazi yako.
As slow as you look at them, as few as you look at them, prophetically I know they may not be joyous celebration, but as long as they are worshiping in spirit.
Vile unapokuwa unatazama tu na kuangalia kwa unabii, najua kabisa wanaweza kuwa washerekei kwa kuchangamsha, lakini wanapokuwa wanaabudu kwenye roho.
And every time when I tell them, I say, my sons, this is not any other church.
Na wakati mwingine napokuwa naomba vijana wangu, hili sio kanisa lingine lolote lile, nasema abuduni katika roho.
I encourage them, I say, worship in spirit. My son, I was talking to him, I think it was last Saturday.
Nilikuwa naongea na kijana wangu wiki iliyopita, nadhani sasa hivi anaelewa ninachokiongelea.
I think now he understands what I'm talking about. I say, it's worship in the spirit.
Naambia abuduni katika roho, subiria Roho Mtakatifu, usiangalie tu na kuimba, lakini kwa Roho Mtakatifu, subiri Roho Mtakatifu atembee, subiria Roho Mtakatifu akupe wimbo wa kuimba, maana Roho Mtakatifu anapokuwa anaongoza atakuwa yeye ndo anakukuweka hapo.
Listen, wait for the Holy Spirit. Don't just sing and sing, but wait for the Holy Spirit to move you. Wait for the Holy Spirit to suggest for you. Because once the Holy Spirit is the one leading you, He will be the one to keep you. Everything is spiritual.
Kila kitu ni kinafanyika kiroho.
I told you, don't get tired.
Nikamwambia msichoke,
As long as ministers are standing here, don't get tired.
msichoke hata watu wanapokuwa wamesimama hapa, msichoke, maana hamjui Roho Mtakatifu kwa nini anawashikilia hapo na kwa nini ananishikilia mimi nisije.
Don't get tired, because you don't know why the Holy Spirit is holding them. Why the Holy Spirit is holding me out. Maybe there's something that is going on in the spiritual realm.
Sasa kuna kitu kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho.
The Holy Spirit is telling me, wait.
Roho Mtakatifu ananiambia subiri, waachilie waendelee kuabudu, waachilie waendelee kuabudu, maana palipokuwa na sifa na kuabudu kutoka mbinguni, malaika huja chini.
Allow ministers to continue worshiping. Allow ministers to continue singing. Because where there is praise and worship from heaven, angels come down. These angels will follow you to your leave.
Malaika watakufuata njia zote unapoenda, watakufuata kwenye interview yako, watakufuata popote pale unapoenda kufanya.
These angels will follow you to your interview. These angels will follow you to whatever you're going to do. But you get tired to worship God in His presence.
Lakini nyie mnakuwa mnachoka kumwabudu Mungu.
The ministers of worship are angels.
Waabudu wanapokuwa wanaabudu malaika.
That is why the Bible says even Satan himself was an angel before he cast out.
Ndio maana Biblia inasema hata shetani Mwenyewe alikuwaga malaika kabla ya hapo.
So where there is genuine worship, where there are people who came to worship, angels come down and gather in that place.
Wanapokuwa kwenye uabudu wa kweli, wanapokuwa na watu wanapokuwa wanaabudu, malaika wanakuja kwenye hiyo sehemu.
This is why I told myself, just don't shout, just don't sing.
Ndio maana naambia msipige makelele, msiimbe tu, imba kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, maana malaika wanakusanyika hapo, na baada inapokuwa imeisha wanachagua nani waende naye, maana wao ndo wana ujumbe wetu,
Be moved by the Spirit of God. Because those angels gather in this place. And when the service is over, they can choose and pick whom to go with. Because they are our messengers. They are our messengers.
wao ndo wamebeba ujumbe wetu.
Somebody say, I need angels every day.
Mtu aseme nahitaji malaika,
Somebody say, I need angels every day.
mtu aseme nahitaji malaika kila siku, maana ndo wale wanaona ajali kabla hujaiona, wao wanakulinda na mbawa zao kabla hujaona hiyo habari ambao utakuwa ufe na muda huo umalizike.
They are the ones who will see the accident before you've seen it. They are the ones who will protect you with their shield when the accident is supposed to finish you and smash you. They are the ones who will cause breakdown in your car while your car was supposed to accelerate.
Wao wanamaliza gari yako imalizika, wakati gari yako itakuwa inaendelea mbele.
They are the ones that will be command that poison out before that poison finishes.
Wao wataamuru hiyo sumu iondoke kabla hiyo sumu haijakufikia.
But when ministers are worshiping,
Lakini wanapokuwa wanaabudu hapa, nyie mnakuwa mmechoka.
you are tired. Do you know the seasons we are living in?
Je, mnajua tunaishi kwenye nyakati gani?
Do you know the times we are living in?
Je, mnajua tunaishi kwenye wakati gani?
Those cars, I swear I wish I had a screen here.
Yale magari, ningekuwa na skrini hapa, mamangu ni shuhuda, yalibebwa kwa breakdown.
My mother there is a witness. They were carried by breakdown. None of them, the cars are not moving.
Magari yalikuwa hayawezi kutembea
None of them is working.
hata hamna mmoja analofanya kazi.
But look at people. We are out, we are standing, we are preaching, we are moving.
Lakini waangalie watu, tuko hapa tumesimama na tunalihubiri jina la Bwana.
Let us just put beautiful hands together to Jesus.
Tumpigie Bwana Yesu makofi.
The person that had an accident, I'm sure that car will not work. I don't know which fixing it will take.
Sijui ni kitu gani nitafanyia hiyo gari, au insurance ilipe kwa gari jipya.
I'm sure the insurance will have to replace a new car. But I'm looking at him, I'm saying, brother,
Lakini namwangalia namwambia, kaka, una hakika umepona?
are you sure you're okay? He's saying, I don't know what happened. No scratch.
Anasema najua sijapata msuguko wowote ule.
I'm looking at the Bajaj person. I said, are you sure you're okay?
Naangalia mtu mwenye bajaji namwambia, unahakikisha uko sawa?
He said, sister, no even one bleeding or scratch.
Akasema, namwambia hata sipati damu yoyote sehemu yoyote ile.
I'm looking at the 4 passengers that I have.
Naangalia watu ambao nilikuwa nimewabeba, mnahakikisha mpo vizuri?
Are you sure all of you? They're saying, I'm fine. In fact, my mom was with me.
Anasema wote tuko vizuri.
She's here with us worshiping.
Mama yangu nilikuwa naye lakini naye yuko hapa.
No pressure, no anything.
Hana pressure na chochote kile.
Let us give God the praise that he deserves.
Tumpe Bwana sifa inayostahili.
Let us give God.
Tumpe Bwana sifa inayostahili.
The person that is regulating AC, please increase it. So let us not joke in the presence of God.
Tusifanye poa na kwenye uwepo wa Mungu.
Hallelujah. Let us not joke in the what?
Amen. Tusifanye poa, tusichukue kufanya masiara kwenye uwepo wa Mungu.
Because things like this kill people.
Maana vitu kama hivi vinaua watu.
Things like this kill families.
Vitu kama hivi vinaua familia.
You would have just read it in the news, prophetess, and our whole family is no more.
Ungekuwa tunasikia kwenye habari kwamba nabii na mtumishi na familia yake nzima wote hawapo.
But now you are not reading it in the news
Lakini sasa msome kwenye habari kwa sababu ya mwingilio wa Mungu.
because of God's intervention. Be serious in the presence of God.
Kuweni makini na kwenye uwepo wa Mungu.
Be very serious.
Kuweni makini zaidi kwenye uwepo wa Mungu.
If you have to kneel down to worship, worship.
Kama inakubidi kupiga magoti kuabudu, kama inabidi usimame uabudu, abudu.
If you have to stand to worship, worship. If you have to sleep to worship, to worship.
Inabidi ulale kuabudu, abudu.
But do not joke with the presence of God.
Lakini usichukulie poa uwepo wa Mungu.
There is power beyond us.
Kuna nguvu zaidi ya vile tunavyoweza kuviona.
I will tell you something before the accident happened.
Nitawaambia kitu kabla ajali haijatokea.
Maybe this will help you understand the message that I'm about to teach you.
Hii itakusaidia uweze kuelewa ule ujumbe ambao nitakuwafundisha leo.
It was Tuesday, and I said, God, I finished the series of vision.
Ilikuwa ni siku ya Jumanne. Nikasema, Mungu, nimemaliza kufundisha series ya maono.
What is going to be the new series?
Kitu gani kipya ni kitu gani Bwana?
How many were blessed by the series of vision?
Wangapi mlibarikiwa na ile series ya maono?
How many they discovered something about themselves?
Wangapi walijambua kitu fulani juu yao?
How many discovered something about their destiny?
Wangapi walijitambua juu ya hatima zao?
How many are back on track right now? They say, I'm going to remain in my vision.
Wangapi wamerudi kwenye nafasi zao? Wangapi wanasema nimerudi kwenye maono yangu?
You remember the last message?
Mmekumbuka ujumbe wa mwisho?
How many remember the title of the last message?
Wangapi mnakumbuka kichwa cha habari cha ujumbe wa mwisho?
I said His grace is sufficient enough for your vision.
Nilisema neema yake inatosha zaidi kwa ajili ya maono yako.
Hallelujah.
Amen.
That means I said, no matter, I said a man of vision will go through many things.
Nimesema mtu wa maono atapitia vitu vingi.
How many remember that?
Nani anakumbuka hivyo?
That is what I taught last Sunday.
Ndio nilichofundisha Jumapili iliyopita.
I said a man of vision will go through many things.
Nilisema mtu wa maono atapitia vitu vingi. Kwa mtu wa maono
There's nothing you will not go through.
hakuna chochote kitachoweza kupitia.
How many remember that message?
Wangapi unakumbuka huo ujumbe?
It was bitter, a Little bit sad.
Ulikuwa ni message ambayo ilikuwa ni ngumu kidogo.
It was not hyping up.
Haikuwa message ya kufurahisha.
I said, once you are a man of vision, expect disappointment.
Niwaambia kama ukiwa mtu wa maono, tegemea kukatishwa tamaa.
Expect an innocent attack.
Tegemea hata kupata ajali.
Accept unnecessary hatred. I sat here and I spoke these things through.
Tegemea kuchukiwa kusikojulikana. Nilisimama hapa nikaongea na hivi vitu.
I said, there is nothing.
Nikasema hakuna chochote.
There is nothing that you will not go through.
Hakuna chochote ambacho hautaweza kupitia.
There is nothing that you will not experience through.
Hakuna chochote ambacho hutakipitia.
But His grace will be sufficient enough for.
Lakini neema yake itakuwa yatosha zaidi kwenye maono yako.
It will be sufficient enough for what?
Itakuwa yatosha zaidi kwa ajili ya nini?
For your vision.
Kwa ajili ya maono yako.
Am I not standing here?
Je, sijasimama mahali hapa sasa hivi?
Am I not preaching to you?
Je, siko hapa nikihubiri?
Am I not in the midst of you?
Je, siko hapa katikati yenu?
What do you think kept me here?
Je, mnadhani kitu gani kimeniweka hapa?
I want somebody to answer me that.
Nataka mtu anijibu.
Because maybe that way you understand. What do you think kept me here?
Labda kitu gani kimeniweka hapa?
Does it mean that I'm not a sinner?
Je, mnadhani mimi sio mdhambi?
Does it mean that I'm too holy than you?
Au mimi ni mtakatifu kuliko ninyi?
Does it mean that I do the right thing all the time?
Au ninafanya vitu sahihi kila wakati?
What do you think kept me here?
Kitu gani nadhani kimeniweka hapa?
Somebody should answer me that.
The grace.
What grace?
Neema ya Mungu.
Go, tell me if you know. What do you think kept me here? Because I want these people to understand.
Ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Ndio maana tuliomba maombi tukasema tuombe Mungu neema yake itoshe kwenye kila kitu tunachosema maisha yetu, kwenye kila changamoto, kwenye kila hatari tutakuwa tunapokea. Kwa hiyo neema yake ndio inaweza kutuweka hapa tulipo, sio kwa nguvu zetu wala sio kwa uwezo wetu, lakini ni neema yake Mungu inaweza kutusaidia na kutufikisha hapa tulipo.
All right. So the grace of God kept me, right?
Kwa hiyo ni neema ya Mungu ndio imeniweka hapa.
But why did the grace of God keep me?
Je, ni kwa nini neema ya Mungu imeniweka hapa?
Why? Somebody should answer that. What do you think the grace of God spoke for me?
Mtu mwingine ajibu hilo.
Despite everything that happened that was supposed to finish me or finish my family, what do you think?
Haijalishi kitu gani kilikuwa kimepitia kunimaliza.
What do you think why do you think the grace kept me?
Kwa nini unadhani neema ya Mungu imeniweka hapa?
Why that accident that was supposed to kill me, it don't kill me?
Kwa nini ile ajali haikuniua?
Somebody answer me that.
Mtu mwingine anijibu.
Because I really want you to see if you have understood my last message.
Nataka nijue kama mmeelewa ujumbe wangu niliofundisha.
Why? Yes, give the mic to him. Why?
I think the grace of God kept you because there is a purpose and visions that must be fulfilled.
Clap hands for my brother. Clap hands, clap, clap hands before you finish.
Pigieni kakaangu makofi.
Yes, put your beautiful hands together for him.
Pigieni kakaangu makofi.
Continue.
Those visions must be fulfilled by you. That's why the grace of God kept you to be alive to fulfill those visions.
Clap hands for Jesus.
Pigieni Bwana Yesu makofi.
Somebody say, my brother be blessed.
Mtu aseme kaka yangu barikiwa.
He said, the grace of God kept me
Anasema neema ya Mungu imeniweka kwa sababu, sio kwa sababu ni mtakatifu sana,
because, not because I'm too holy, not because I'm so righteous, or not because I'm a pastor, or not because I'm a daughter, or because my mom loves me so much, or because my church loves me so much.
sio kwa sababu ni mwenye haki, au kwa sababu mimi ni mtumishi, au kwa sababu mimi ni mtoto, au kwa sababu mamangu ananipenda, au kanisa langu linanipenda.
The grace of God kept me because there is a purpose.
Neema ya Mungu imeniweka kwa sababu kuna kusudi,
There is a vision that the grace of God is there to protect me, is there to keep me, is there to sustain me, no matter what comes my way, until that vision has been accomplished and finalized.
kuna maono ambayo neema ya Mungu ipo hapo kunilinda, ipo hapo kuniweka, ipo hapo kuniweka. Haijalishi kitu gani kinakuja njiani kwangu, mpaka hayo maono yatakapokuwa yamekamilika na kukamilika.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Do you get that?
Amen. Je, mmeelewa hicho?
So once you don't have a purpose, once you don't have a vision that you and God have seen it,
Unapokuwa hauna kusudi, unapokuwa hauna maono ambacho wewe na Mungu mmeona, chochote kinaweza kukumaliza.
anything can finish you. Hello?
Hello.
Anything can?
Chochote kile kinaweza kukumaliza.
It has nothing to do with me.
Haifanyi na mimi.
It has everything to do with God.
Vinahusiana vyote na Mungu.
You are alive today not because you are a good person.
Maisha yako kuwepo hapo sio kwa sababu ni mtu mzuri.
God is not done with you.
Mungu bado hajamalizana na wewe.
You are healthy today, not because you are a holy person, but God is not done with you.
Afya yako leo sio kwa sababu ni mtu mtakatifu, lakini Mungu hajamalizana na wewe.
I don't care if you are 60 years old.
Sijali kama una miaka 60 au una mwaka mmoja, lakini kama bado hujamalizana, haijalishi kitu gani kimetokea, haijalishi kitu gani kimewekwa juu yako, kama bado haujafa, bado Mungu hajamalizana na wewe.
I don't care if you're 1 year old. But if you have not died, regardless of what has happened to you, regardless of what has been said to you, if you have not died, God is still not done with you. He's not done with you.
Bado hajamalizana na wewe.
Because you'll be complaining, I don't have bread.
Maana utakuwa unasema sina mkate,
You'll be complaining and say, I don't have water to drink.
sina maji ya kunywa, lakini uko hapa
But here you are surviving the worst of the worst. And you know your life, and you know the sins you live in, and you know the weakness you live in, but for some reason, every arrow that has been sent to you has not prospered.
umeokolewa kwenye baya zaidi, na unajua maisha yako, unajua vitu gani unavyoviishi navyo na udhaifu uliokuwa nayo, lakini kwa kusudi fulani kila mshale uliokuja kwako haujafanikiwa,
Why? Because God is not done yet.
kwa sababu Mungu hajamalizana na wewe.
He has unfinished business with you.
Bado ana biashara nayo ambayo haijaisha.
I say here, the grace of God will be sufficient enough for your vision.
Nilisema hapa, neema ya Mungu itakuwa yatosha zaidi juu ya maono yako.
The word sufficient, it means contentment.
Yale iliyosema inamaanisha kwamba ya kutosha, ulinzi wa kutosha, inamaanisha utolewaji wa kutosha, kutolewa kutosha, ufuniko wa kutosha, kushinda.
It means protection. It means provision. It means supply. It means coverage. It means overcoming. That's the meaning of the word sufficient.
Hiyo ndio maana neno yatosha.
It's a word rich of all the goodness of God.
Ni utajiri wa vitu vyote vizuri vya kimungu.
When Paul said, God, please help me with this stone.
Paulo alipokuwa anasema Mungu nisaidie na tufani hili, Mungu akasema Paulo, neema yangu yatosha juu yako.
And God says, Paul, my grace is sufficient enough for you. The word sufficient means my provision is enough for you.
Inamaanisha neno yatosha, inamaanisha utolewaji wangu watosha juu yako, kufunguliwa kwangu watosha juu yako, uponyaji wako watosha juu yako, kufunguliwa kwangu kunatosha juu yako, urejesho wangu unatosha kwa ajili yako.
My deliverance is enough for you. My healing is enough for you. My resurrection is enough for you. My restoration, sufficient enough for you. His grace.
Neema yake.
With this grace that we sing, not by power, but by grace.
Hii neema ambayo tunakuwa tunasema sio kwa nguvu zetu, tunasema ni kwa neema.
We sing this grace lightly.
Tunaimba tu kwa kuchukulia poa.
But when Paul needed God the most, God did not take him to Jesus.
Lakini Paulo alipokuwa anahitaji Mungu zaidi, Mungu akupeleka kwa Yesu, Mungu akupeleka mbinguni, Mungu alimpeleka kwenye neema yake.
God did not take him to heaven. God took him to his grace. His grace has enough mercy for your sins.
Neema yake ina huruma kubwa juu ya dhambi zako.
His grace has enough forgiveness for your weakness.
Neema yake inatosha juu ya uponyaji wako.
His grace has enough provision for what you need.
Neema yako yatosha kwa kile ambacho unakihitaji.
His grace has enough protection for your vision.
Neema yako inatosha juu ya maono yako.
His grace has enough for your family.
Neema yake yatosha juu ya familia yako.
He brought Paul to the work of the cross.
Alileta vyote kwenye msalaba wake.
His grace.
Neema yake.
I told you last Sunday
Niwaambie Jumapili iliyopita.
that the problem with how I teach my message, sometimes I want these people understanding.
Lakini wakati mwingine huwa nafundisha na kwa nasema, je, watu wananielewa kweli?
Because when you understand, you will not remain the same.
Lakini unapokuwa unaelewa hautabakia vile vile.
Every time we say, God, why this is not happening?
Kila wakati ninapokuwa nasema Mungu, kwa nini hiki, kwa nini?
Why God? He says His grace.
Yeye huwa anasema neema yake.
His grace, the word grace. God says that thing, that grace, is not just there because you're a sinner.
Neema. Mtu anasema hiyo neema sio kwa sababu wewe ni mwenye dhambi au kwa sababu wewe ni mtu mdhaifu au wewe uko hapo kwa sababu utafanya.
It's not just there because you're a weak person. It's not just there because you're that. It's there because it has everything you need
Iko hapo kwa sababu ina kila kitu ambacho unakihitaji kukufanya uweze kufanikiwa kwenye maisha haya.
to make it out in this life. Somebody say the grace.
Mtu aseme neema.
Somebody say His grace.
Mtu aseme neema yake.
Oh, I want to be this person. The grace is sufficient enough for you.
Unasema nataka niwe mtu huyu, neema yake yatosha juu yako.
Oh, Lord, I want to become this person.
Nataka niwe mtu huyu, neema yako inatosha kwa ajili yako.
My grace is sufficient enough for you. Oh, Lord, I want to have a beautiful family.
Bwana, nataka niwe na familia nzuri, neema yangu yatosha kwa ajili ya familia yako.
My grace is sufficient enough for your family. His grace has all the answers.
Neema yake ina kila jibu, kila jibu, kila njia, kila ulinzi, kila utoaji ambao wewe unahitaji kwenye maisha haya na maisha yajayo.
All the answers. All the solutions. All the protection. All the provision that we need in this life and life to come. His grace.
Neema yake.
But how many of us, we hold on to this grace?
Je, wangapi kati yetu Tunaishikilia hii neema.
How many of us, we operate through this grace?
Wangapi kati yetu tunafanya kazi kwenye hii neema?
How many of us, we move in this grace?
Wangapi kati yetu tunatembelea hii neema?
How many of us, we depend entirely on this grace?
Wangapi kati yetu tunaitegemea kabisa hii neema?
If something did not move in your life,
Kama kuna kitu hakijatembea kwenye maisha yako, neema yake yatosha zaidi kwako.
His grace is sufficient enough for you. If something did not change in your life yet, somebody say His grace.
Kuna kitu hakijabadilika kwenye maisha yako, mtu aseme neema yake, kwa sababu neema yake inatosha kwa ajili yetu.
It's because His grace is sufficient enough for me. I want somebody to say, if something has not happened yet in my life,
Mtu aseme kama kuna kitu hakijatokea kwenye maisha yangu, ni kwa sababu neema yake yatosha zaidi kwa ajili yangu.
it's because His grace is sufficient enough for me. If something has not yet changed in my life, it's because His grace is sufficient enough for me.
Kama kuna kitu hakijabadilika kwenye maisha yangu, ni kwa sababu neema yake inatosha zaidi kwa ajili yangu.
Not because when I'm successful, but even now when I am still in need, His grace will keep me through.
Sio kwa sababu nimekuwa nimefanikiwa. Hata kama sasa hivi bado ninapokuwa nahitaji, neema yake itaniweka.
What did Jesus say?
Yesu alisemaje?
A man shall not live by bread alone, but by what?
Mwanadamu hatoishi kwa mkate pekee, ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana.
Put that by His grace.
Hapo weka kwa neema yake.
Somebody say, I shall not live by bread alone.
Tuseme ni sitoishi kwa mkate peke yake.
Somebody say, I shall not live by bread alone.
Mtu aseme sitoishi kwa mkate peke yake.
Somebody say, I shall not live by my education alone.
Mtu aseme sitoishi kwa ajili ya elimu peke yake.
Somebody say, I shall not live by my intelligence alone, but by His grace and every word that comes from Him,
Sitoishi kwa ajili ya akili zangu mwenyewe, lakini kwa ajili ya neema yake na kila neno litokalo kwenye kinywa chake.
I will be through.
Nitapita, nitavuka, nitashinda,
I will cross through. I will overcome through. And I will not fear the terror that comes by night
na nitajua ni uoga na adhabu zinakuja usiku au mshale unaorushwa mchana.
or an arrow that flies by the day. Read your book, Psalm 91. David said, I shall not fear the terror that comes by night,
Sitaogopa mshale unaorushwa usiku au mshale unaorushwa mchana.
or an arrow that flies by day. His grace,
Neema yake,
not your actions.
sio matendo yako.
Because Paul was an apostle.
Kwa sababu Paulo alikuwa mtume, alikuwa ni mtumishi wa Mungu.
He was a man of God. We can call Paul righteous.
Unaweza ukasema Paulo alikuwa mwenye haki, alimjua Mungu, alikutana na Mungu mara nyingi, alipata maono ya Mungu.
He knew God. He had encounters with God. He had revelations of God. So he didn't expect
Kwa hiyo alitegemea
there's something that will disturb him for years.
kwamba kuna kitu hakitomzuia kwenye uwepo wake.
And every time when we think we have done enough for God, and every time we think we are superior inside God, God allows something that will remind us, it's not your action, son.
Na kila wakati tunapokuwa tunataka tumefanya vya kutosha kwa Mungu au tuna nguvu zaidi kuliko Mungu, Mungu anaruhusu kitu ambacho kitatukumbusha sio kwa matendo yako kijana wako, sio kwa wewe unavyodhani, sio kwa matendo yako mazuri,
It's not your thinking, son. It's not your good deeds, son. But it is my son on the cross.
lakini kwa ajili ya mwanangu pale msalabani.
Jesus wanted to remind Paul,
Yesu alikuwa anataka kumkumbusha Paulo kwamba hata vile ulivyonavyo sasa hivi ni kwa ajili ya neema tu.
even what you have is by grace. So instead of thinking you are entitled
So badala ya kuwaza kudhani kwamba una kitu fulani au kupitia hiki au kusikia hiki, na kukumbusha kwamba
not to feel this, not to go through this, I'm reminding you, solution is on my grace.
njia ipo kwenye msalaba wake, kwenye neema yake, maisha yako kwenye neema yake, utolewaji wako upo kwenye neema yake.
Your life is on my grace. Your provision is on my grace. Your arising is on my grace.
Wewe kuinuliwa leo ni kwa ajili ya neema yake.
Your famous is on my grace.
Wewe kushindwa ni kwa ajili ya neema yake.
Your prosperity is on my grace.
Kufanikiwa ni kwa ajili ya neema yake.
Your breakthrough is on my grace.
Upenyo wako ni kwa ajili ya neema yake.
Your safety and protection is on my grace.
Na ulinzi wako juu yako yuko kwenye neema yake.
I'm reminding you,
Na kukumbusha,
not by mighty,
sio kwa nguvu yako au kwa nguvu zako.
nor by power. What song that we sing? We say, not by mighty.
Tunasema it's not by mighty, it's
Huh? Yes, it's not by power, by the Spirit, says the Lord. Eh? It's not by mighty, it's not by power, by the Spirit, says the Lord. This mountain has been removed. Can we stand up and sing to the Lord? This mountain has been removed.
This mountain, whatever mountain that is in your life has been removed. This mountain has been removed by the Spirit, says the Lord. It's not by power, it's not by mighty, by the Spirit, says the Lord. It's not by power. It's not by power. It's not by mighty.
By the Spirit.
By the Spirit, says the Lord. This mountain,
This mountain,
this mountain has been removed.
this mountain,
This mountain has been removed.
this mountain,
This mountain has been removed by the Spirit, says the Lord. You hear that message?
Mmesikia huo ujumbe?
You can sit in His presence.
Tunaweza kuketi kwenye uwepo wake.
We say this mountain has been removed.
Tunasema huu mlima umeondolewa.
Evangelist, please welcome my guests to have a seat.
Naomba ukaribishe watu wangu wakae, au unaweza kuketi popote.
Please come. Just walk. You can sit anywhere. Please, my evangelist, go and help them. Yes, give them a seat anywhere they are comfortable, even at the back. Okay. Thank you. You're welcome. So you hear that this mountain has been removed.
Mtasikia kwamba huu mlima umeondolewa, sio kwa nguvu zangu, sio kwa uwezo wangu, lakini kwa ajili ya Roho, asema Bwana.
It's not by mighty. It is not by power, but by the Spirit, says the Lord. You hear that song?
Mnasikia huo wimbo?
So whatever that is going to happen to your life,
Kwa hiyo haijalishi kitu gani kinaenda kutokea kwenye maisha yako, iwe kikubwa au kidogo, usiogope.
big or small, do not forget, it is not because of your work.
Sio kwa nguvu yako, sio kwa uwezo wako, sio kwa sababu ni mtu mkuu, lakini kwa ajili ya roho yake, roho yake ya neema, roho yake wa huruma, roho wake wa ulinzi, roho wake wa utoaji.
It is not because of your intelligence. It is not because you are a great person, but because of His Spirit. His Spirit of grace, His Spirit of mercy, His Spirit of protection, His Spirit of provision. Everything that will be good inside you,
Kila kitu ambacho ni kizuri ndani yako
it will be because of His Spirit.
kipo hivyo ni kwa ajili ya roho yake, kipo hivyo kwa ajili ya utoaji wake.
It will be because of His provision. So once I was reading this Tuesday,
Kwa hiyo nilipokuwa nasoma hii Jumanne na nikamwambia Mungu, nataka unipe ujumbe
and I was saying, God, I want you to give me a message of this new week series.
wa hii wiki mpya.
I want you to give me a message of something that I can teach.
Nataka unipe ujumbe wa kitu ambacho nataka nikufundishe.
And God told me and said, I want you to teach my children.
Na Mungu akaniambia nataka kufundisha watoto wangu.
He gave me the title,
Akanipa kichwa cha ujumbe, Vita.
Warfare. So if you are writing that down, the new series is going to call Warfare.
Series mpya itaitwa Vita.
And today we are in part one.
Na leo tuko sehemu ya kwanza.
Part one.
Sehemu ya kwanza.
And the title of part one,
Sehemu ya kichwa cha habari cha kwanza,
Say No to Be Helpless Believer.
sema hapana kwa waamini wasioamini,
Helpless.
wasio na msaada.
Say no to be helpless believer.
Sema hapana kwa waamini wasiokuwa na msaada, asiyejiweza.
Asiyejiweza. Asiyejiweza. Say no to helpless believer.
Sema hapana kwa mwamini asiyejiweza.
That is the title of the first part.
Hiki ndio kichwa cha habari cha sehemu ya kwanza.
I'm sorry, my titles are very long because I want you to remember.
Vichwa vyangu vya habari huwa vinakuwa virefu.
So that's the topic that opens up our first series of warfare.
Kichwa cha habari cha hii sehemu ya kwanza ya sehemu yetu itaitwa hivyo.
So God gave me this message on Tuesday,
Kwa Mungu alinipa huu ujumbe siku ya Jumanne, Nikamwambia Mungu, kwa nini umenipa ujumbe wa vita?
and I was like, God, why did you give You the message of warfare. I just came from teaching vision.
Nimetoka tu kufundisha maono.
Why should I teach about warfare?
Kwa nini nifundishe juu ya vita?
I remember staying in my study and arguing with God.
Nikabakia sehemu yangu kujifunza Biblia, nikaa nagombana na Mungu.
Why should it be warfare?
Kwa nini iwe vita?
Until when the Thursday incident happened.
Mpaka ilipotokea ile siku ya Alhamisi, ile ajali.
The Thursday, I was like, ah.
Ile ndio nikamwambia, nilipokea ujumbe Jumanne,
I received a message on Tuesday. And then I received deliverance of the warfare on Thursday.
nikapokea hiyo maombi, hiyo vita Alhamisi.
I was like, God, please don't ever confirm to me a message again like this.
Nikamwambia Mungu, siku nyingine usinipe uthibitisho wa ujumbe wa kufundisha kama hivi.
Hallelujah. I was saying, God, next time you give me a message, I will teach that message.
Nikamwambia Mungu, wakati mwingine utakapokuwa unanipa ujumbe, nitafundisha, nitaifundisha hiyo ujumbe.
I will preach that message. Please don't confirm it.
Usithibitishe kwa njia hii.
This way, I don't want it again.
Hii njia sihitaji tena.
Because I close my book, my study book, I said,
Maana nilifunga kitabu cha kujifunza.
God, I will think about this message.
Nikasema nitaifikiria.
Imagine I said to God, I will think about this message.
Nikamwambia Mungu nitaifikiria.
That's my study book right there. It is here with me.
Iko hapa pamoja nami.
I never even come with it to church, but this day I came into church.
Lakini leo nimekibeba.
If you open it, you will see the date. I normally write when I receive a message from God, I write the date. You will see what I'm talking about.
Huwa nikipokea ujumbe naandika na tarehe.
But I said, this confirmation, no, God, this I will never repeat.
Nikasema uthibitisho Bwana. Hapana, sitorudia tena.
I will never repeat. I will teach this series of warfare.
Sitorudia. Nitafundisha hii series ya vita.
Say no to being a helpless believer.
Sema hapana kwa kuwa mwamini asiyejiweza.
When you see the word believer,
Unapoona sehemu mwamini,
put it in the brackets, power.
eka kwenye mabano nguvu.
Every time you see the word believer,
Unapoona neno mwamini,
what do I mean by believer?
inamaanisha nini naposema mwamini?
I mean somebody who has committed their life to Christ Jesus and make him their Lord and Savior of their life.
Nasema mtu ambaye ameachilia maisha yake kwa Yesu na wakakubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao kwa neema.
By grace. This is what we call a believer.
Huyo ndo mtu tunayemuita mwamini.
So if you are sitting there and you have given your life to Christ and you have committed your life to Jesus Christ, put in the bracket your name.
Kama umekaa hapo na umeyatoa maisha yako kwa Yesu na umekabidhi maisha yako kwa Yesu Kristo,
You write your name. Maybe my name is Neema.
andika jina lako.
A believer, you call yourself believer, right? Because you have given your life.
Unasema unajiita majina, wewe ni mwamini.
Put it in the bracket, power.
Weka kwenye mabano nguvu.
If your name is Elkanah, put it in the bracket, power.
Kama jina lako ni Elkana, weka kwenye mabano nguvu.
Hallelujah.
Amen.
This is what happens when you give your life to Christ.
Hiki ndio kinachotokea unapoachilia maisha yako kwa Yesu.
They said those that have received him, they will be given power over.
Wale ambao wamempokea watapewa nguvu,
They will be given what? Power.
watapewa nguvu.
So put your name there. If your name is Ephraim, put in the bracket, power.
Kwa weka jina lako hapa kwa mabano, andika nguvu.
Once you understand these things, because the challenge of us believers, the Bible says we are perishing not because we are weak.
Utakapoelewa hivi vitu, maana changamoto tunayo sisi waamini, tunaangamia sio kwa sababu sisi ni dhaifu, tunaangamia kwa sababu tunakosa maarifa yake, tunakosa kuelewa.
We are perishing because we lack his perfect knowledge. We lack understanding. Because those that will accept him, they shall receive power.
Maana wale ambao watamkubali watapokea nguvu.
So whatever you see a believer, whatever you see somebody who has accepted Christ, on the outside it may look like your brother.
Unapoona mwamini au mtu alikuwa yuko sehemu fulani, kwa nje anaweza kaonekana mtu wa kawaida, kwa nje anaweza kaonekana kama mdada, lakini ndani nguvu.
On the outside it may look like your sister. But on the inside, power. When someone looks at a believer, he doesn't see a small boy.
Mtu akimwangalia mwamini aoni tu mtu mdogo, anaona nguvu.
He sees power. When the enemy looks at a mother or a praying wife, he doesn't see a woman.
Adui anapomwangalia mtu au mtu anayesali sana, haoni tu mwanamke, anaona nguvu.
He sees power. Every time when somebody who has confessed Jesus is around in that place or is present in that room, the enemy does not see that person, but sees power.
Kila wakati, kila mtu ambaye amemkiri Yesu, huyo mtu kwenye sehemu hiyo au kwenye sehemu hiyo alipo, adui hamuoni huyo mtu, lakini anaona ile nguvu.
Let us just begin there.
Tuanzie hapo.
When you see a believer, you see helplessness.
Unapomuona mwamini, unaona kutokuwa na msaada.
When you see a believer today, you see a pity person
Unapomuona mwamini leo, unaona mtu amepata shida.
who has tampered with this image.
Nani amechezea hii sura?
Who has tampered with this doctrine?
Nani amechezea haya maarifa?
Because Jesus Christ, who is the author of us believers, he did not ascend with all the power from heaven to come and give us weakness.
Maana Yesu Kristo ambaye ndiye mwanzilishi wa sisi waamini hakushuka na nguvu zote kutoka mbinguni Kuja kutupa udhaifu au kuja kutupa kutokuwa na msaada.
or to come and give us helplessness. He ascended so that those that put their trust in him, he can exchange their trust with his power.
Alishuka ili tuweze kubadilishana naye ile imani kwa nguvu yake.
We sing that song.
Ndio maana tunaimba huo wimbo.
From the heavens to earth, to show the way, from the earth to the cross, my debts to pay, from the cross to the grave, from the grave to the cry, Lord, I lift your name on high. You sing that song, right?
Tunaimba huo wimbo.
So if you can add something in that song, you see, from the earth to the grave, my debts to pay, from the cross, yeah, all right?
Kama unaweza kufanya kitu kwenye huo wimbo. Yes.
So add that, from the grave to the sky, to give me power. You see that?
Umeelewa hivyo?
When he moved from the grave to the sky,
Alipotoka kwenye kaburi kwenda mbinguni,
he went and defeated the most dangerous, threatening, and all powers that is above. It was the power of death.
alienda kushinda nguvu zote ambazo zilikuwa ni nguvu ya kifo.
So for him to give us the power, this is what caused Jesus to be crucified.
Kwa yeye kutupa hiyo nguvu, hicho ndio kilichofanya Yesu asulubiwe na kuteswa.
If he didn't die, he would have given us power, but still the power of death would have power over us.
Kama asingekufa tusingeipata hiyo nguvu, na hiyo nguvu ingekuwa nguvu yetu.
So he had to go and take the keys of the highest power that was domineering at that time, that was there to kill us physically and kill us spiritually, and come back up and said, Peter,
Kwa hiyo ilibidi akachukua zile funguo za nguvu ambazo ni kubwa zaidi, ambazo zilikuwa hapa ni kutuua kiroho na kimwili, na arudi na kusema, Petro,
the gates that I'm setting to you, the gates that I open to you, the keys that I give you to you.
mageti ambayo ninayofungua, funguo ambazo ninakupa.
You remember the words of Jesus?
Nakumbuka maneno ya Yesu,
The keys that I give it to you, the gates that I open to you.
ile funguo ninazowapa, milango ninayoifungua.
Meaning he's trying to open up our understanding that this is a ministry of power.
Anamaanisha kwamba anataka atufungulie kwamba huu ni huduma ya nguvu, haya ni mateso ya nguvu, hii ni sadaka ya nguvu.
This is a crucifixion of power. This is a sacrifice of power. Not so that you can walk like a weak believer.
Sio kwa sababu uweze kutembea kama mdhaifu au ukashindwa kama mdhaifu, ili uweze kutambua nguvu zako, kutambua neema zako, uweze kutambua mamlaka yako na uweze kufanya kazi kama hivyo.
Not so you can be defeated like a weak believer. So that you may realize your rights. You may realize your graces. You may realize your authority and begin to function like one. Hello. The ministry of power. Somebody say ministry of power.
Huduma ya nguvu.
Somebody said the ministry of Jesus is the ministry of power.
Mtu aseme huduma ya Yesu ni huduma ya nguvu.
You cannot see the ministry of Jesus without power.
Hauwezi kuiona huduma ya Yesu kama ina nguvu.
Wherever he went, blinds, their eyes were open.
Popote alipokuwa anaenda vipofu waliona.
Wherever he went, the land began to roll.
Alipoenda watu viwete walitembea.
Wherever he went, seas began to divide. Wherever he went, storms were calmed down.
Walipoenda bahari ilifanyika, tufani zilitulia.
And the point, even when he died, still power was collecting keys of death.
Na hata alipokufa bado kuwa kuna nguvu. Ilikuwa inachukua funguo za vifo, ikawa inachukua zile nguvu,
Still power was collecting seeds, keys of disappointment.
ikichukua zile nguvu za kukatisha tamaa, ikawa inachukua nguvu za uoga.
Still power was collecting keys of fear. And he said on the third day, I'll come up with this power.
Na ile siku ya tatu akatoka kuna nguvu.
I'll show you that it's not the appearance you see.
Nitawaonesha kwamba sio kwa vile kwa nje hivi vinavyoonekana, niko hapa kuwapa kile kinachotakiwa ambacho ni cha maisha.
I'm here to give you exactly what I have. Hallelujah.
Amen.
Hello.
Hello.
He says, I'm here to give you exactly what I have.
Na niko hapa kuwapa kile ambacho tayari ninacho.
He says, son, you say you're a Christian.
Unasema sisi wewe ni Mkristo, unasema unampenda Yesu Kristo,
And you say you love Jesus Christ. But I'm here to accomplish that.
lakini uko hapa kumalizia hii nguvu.
It's good that you know about Jesus.
Ni vizuri kama unamjua Yesu, ni vizuri unasema unanipenda, lakini itabidi nitoke mbinguni na kuja hapa duniani na kuchukuliwa bila sababu na kuuliwa bila sababu.
It's good that you love me, son. But I'm going to come from heaven and come down here and be hated for no reason and be killed for no reason. Not because I don't have a purpose, but because I want to give you the ministry of power.
Sio kwa sababu sikuwa na kusudi, lakini kwa sababu nilikuwa nataka niwape huduma ya nguvu.
I don't want you to be a helpless believer.
Sitaki muwe waamini msiojiweza.
Because I want to show you, son.
Maana nataka niwaonyeshe, nataka nikuonyeshe kijana wangu.
I want to show you, daughter. You may look short on the physical realm, but you can be giant on the physical, spiritual realm because of the power
Unaweza kuonekana mfupi kwa nje, lakini unaweza kuwa ni mtu mkubwa kwenye ulimwengu wa kiroho, lakini kwa sababu ya ile nguvu ambayo unaiona kwangu.
that you receive from me. You can look skinny in the physical realm, but you can be the mighty man in the spiritual realm because of the power that I'm here to give it to you.
Unaweza kuonekana mwembamba kwa nje, lakini unaweza kuwa ni mtu mwenye nguvu kwenye ulimwengu wa kiroho Kwa sababu ya nguvu ambayo ametupatia.
Son, my ministry is power.
Anasema huduma yangu ni ya nguvu.
Everything I do is power.
Kila kitu ninachokifanya ni cha nguvu.
Every place I move is power.
Kila sehemu ninapoenda kuna nguvu.
Why are you a helpless believer?
Kwa nini wewe ni mtu asiyejiweza?
Why are you a helpless believer?
Kwa nini wewe ni mwamini asiyejiweza?
Because if you are for Jesus and you have received of Jesus, why don't you awake your mind to realize this ministry that you have received is the ministry of power, and the enemy is going to attack you, not because on how you look on the outside, but because on how he sees you on the spiritual realm.
Maana kama una Yesu na kama umempokea Yesu, kwa nini akili yako isifunguke na kuweza kuiona huu huduma ambayo umepokea nguvu? Na adui atakuja sio kwa sababu ya vile unavyoonekana kwa nje, lakini kwa vile anavyoviona wewe kwenye ulimwengu wa roho.
The enemy is going to come for your life.
Adui atakuja kwa ajili ya maisha yako, atakuja kwa ajili ya ndoa yako, atakuja kwa ajili ya familia yako, atakuja kwa ajili ya mtu wako, sio kwa vile unavyoonekana kwa nje, lakini kwa sababu vile unavyoonekana wewe kwenye ulimwengu wa kiroho.
He's going to come for your marriage. He's going to come for your finances. He's going to come for your name, not because of your appearance, but because of who you are in the spiritual realm. You complain and tell people, I don't know why this is happening.
Wewe unakuwa unalalamika na kuambia kwa nini kinatokea, kwa nini kinatokea kwenye maisha yangu, lakini ulisahau kwamba hauna muonekano wa mwanadamu, lakini muonekano wa nguvu ambao unamtesa adui
I don't know why this is happening to my life. But you forget, you no longer have the appearance of a normal man. You have the appearance of power that crucified the enemy on Calvary.
ambaye aliteseka kule Kalvari.
You say, why people treat me like this?
Unasema kwa nini watu wananifanyia hivi?
But when people are looking at you, they're not seeing you as a man, they're not seeing you as a mother, they're not seeing you as a child, they are seeing you are carrying that power.
Lakini watu wanapokuona hawakuoni wewe kama mwanadamu, hawakuoni wewe kama mtu wa kawaida, hawakuoni kama mtoto.
Why is it that people see your power and you are the last one to know that you are carrying it?
Wanaona umeibeba hiyo nguvu. Watu wanapokuwa wanaona nguvu, na unakuwa mwisho kujua kwamba umeibeba hiyo nguvu.
Why is it people, when you go, they gather themselves so quick to come against you, and you don't notice?
Kwa nini unapokuwa unaenda sehemu watu wanakuambia wataenda kinyume na wewe, na wewe haujatambua?
It is not because of how you look, but the power of God that you carry inside you.
Sio kwa vile mambo yanavyoonekana kwa nje, lakini kwa ile nguvu ambayo umeibeba.
Why?
Kwa nini?
Why you wonder why when you enter somewhere, people are beginning to say, why are you here with us?
Kwa nini unashangaa unapoingia sehemu fulani watu wanaanza kusema kwa nini uko hapa pamoja nasi?
Why are you competing here with us?
Kwa nini unapambana na juu yetu?
Why are you even standing here with us?
Kwa nini unasimama hapa na pamoja na sisi?
Why you don't realize there's something beyond your appearance?
Hapo unakuwa hujui kwamba kuna kitu zaidi ya unavyoonekana.
And some of you begin to operate.
Na baadaye unataka kuanza kufanya kazi.
Oh, people, I'm so sorry.
Watu wanaombea watu nisamehe sana.
You don't want me to be, I'll go.
Hautaki kuwa muonekano, hautaki nivae suti basi tovaa.
You don't want me to dress suit, I'll go. Some of you have changed your appearance to even accommodate the people that are scared of you.
Wengine wamebadilisha muonekano wenu ili kuwafanya watu ambao wanakuogopa,
But in reality, it's not your appearance.
lakini sio jinsi unavyoonekana.
As long as there's a man of God in that room, as long as there's a child of God in that room, there is power in that room.
Kunapokuwa kuna mtu, kuna mtumishi wa Mungu, kuna mtoto wa Mungu kwenye ndani, kuna nguvu kwenye iko chumba.
When the enemy sees you, he doesn't see a person that is crying.
Adui anapokuwa ameona,
He doesn't see a person that is in need.
haoni tu mtu ambaye analia, haoni mtu ambaye ana uhitaji, anaona mtu ambaye ana nguvu na mamlaka
He sees a person that has power and authority to shatter him down, not only out of his life,
kukuharibu tu, sio tu kwenye maisha yako, lakini hata nje ya dunia.
even out of the world. What did Jesus say?
Yesu alisema nini?
I told God to give me the grace to teach you this message as well.
Nimwambia Mungu anipe neema kuwafundisha huu ujumbe kama ulivyo na nguvu.
He says, son, look.
Anasema mwanangu, angalia.
You see this thing you've seen me doing.
Unaona hivi vitu ambavyo unaona nimefanya?
You see these signs.
Unaona hizi ishara?
You see these miracles.
Unaona hii miujiza?
If you believe, I'll tell you.
Kama unaweza kuamini, nitakwambia.
Because of the ministry that I'll give you.
Kwa sababu ya huduma ambayo nataka nikupe, kwa sababu ya huduma ya nguvu ambayo nataka nikupe, kama ukiamini utafanya zaidi ya haya.
Because of the ministry of power that I'll hand over to you. If you believe, you do more than this. You do more than this.
Utafanya zaidi ya haya.
Why would Jesus tell you do more than this if he had given you a ministry of helplessness?
Kwa nini Yesu atuambie tutafanya zaidi ya haya? Na kwamba ametupa hiyo ujumbe wa.
Why would Jesus tell you you can do that and you can become that if he has given you a ministry of weakness?
Kwa nini Yesu anaweza kutuambia kwamba unaweza kufanya hivyo kama hujaweza kama hajakupa hiyo huduma ya udhaifu?
But because he understands the ministry he has given him, he understands the power that he has given him.
Lakini kwa sababu hatuelewi hizo ujumbe aliotupa, hatuelewi nguvu ambayo ametupa, ndio wakati tunakuwa tunasema angalia, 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 angalia ninachokifanya.
This is why he says, son, look, look, look. Focus on me. You see what I'm doing. You see the way I've walked.
Utaona njia ninavyotembea, utaona ninavyofanya kazi, utaona ninapokuwa naita watu.
You see the way I've dried bones. You see the way I've called Lazarus out. Son, if you believe, you do more than this.
Kama unaamini, kama utaamini, utafanya zaidi ya haya.
Not because you don't have the power, but because I'm about to give you that power to you.
Sio kwa sababu hauna nguvu, ni kwa sababu nataka nikupe hiyo nguvu kwako.
I'm about to die
Nakaribia kufa kukupa hiyo nguvu.
to give that power to you. I'm about to be crucified to give that power to you.
Nakaribia kuteseka kukupa hiyo nguvu.
I'm about to be hated to give that power to you.
Nakaribia kuchukiwa ili kukupa hiyo nguvu.
I'm about to be slapped left and right to give that power to you.
Nakaribia kupiga makofi kulia na kushoto kukupa hiyo nguvu.
I'm about to be handed over to the enemy to give that power to you.
Nakaribia kupelekwa kwa adui ili Yesu wewe kuwa mwamini mwenye nguvu.
for you to be a powerful believer. But look at you.
Lakini hebu tujiangalie.
Look at you.
Tujiangalie.
Look at your life.
Tuangalie maisha yetu.
I've been to church all my life.
Tumeenda makanisa kila siku.
I've been a pastor.
Nimekuwa mtumishi.
I've been a minister. But look at your life.
Lakini hebu tuangalie maisha yetu.
I don't know, Pastor, things happen to me.
Unasema na sijui mtumishi vitu vinatokea tu.
I don't know, Pastor. I love Jesus, but it costed Jesus that much.
Sijui nampenda Yesu lakini sielewi. Vilimgharimisha Yesu hivyo.
He's like, when Paul and Peter saw Jesus is being caught,
Petro alipoona Yesu amekamatwa, Petro hakutambua kwamba Yesu akisulubishwa atapata hiyo nguvu.
Peter did not realize that if Jesus is crucified, that power will come to him. He took the knife and cut the ear of the man.
Yeye akachukua kisu akamkata sikio.
But Jesus said, no, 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 bring that ear.
Akasema leta hilo sikio.
Look, the minister of power, the minister of power is operating.
Hebu angalia huduma ya nguvu. Huduma ya nguvu inafanya kazi.
He says, Peter, don't remove this. Give me that ear.
Anasema hebu leta hilo sikio.
The minister of power, put the ear back
Ile huduma ya nguvu ikarudisha ile sikio
so that I can go and die and you have the same power that I have.
ili aweze kwenda kufa na wewe upokee ile nguvu ambayo ninayo.
But look at us.
Lakini hebu tuangalie sisi.
He said, no, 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 don't die, Jesus.
Tunasema hebu Yesu usife.
And Jesus understanding, if I don't die, my believers will be helpless.
Yesu anasema anaelewa kwamba asingefa yeye, waamini wake wasingekuwa na nguvu, waamini wasingekuwa na nguvu, waamini wangekuwa tu Wakristo kwa majina.
My believers will be without power. My believers will just be Christians by name. I cannot have weak believers. I cannot have helpless believers.
Akasema hawezi kuwa na waamini wasiokuwa na msaada.
So I am going to endure. I am going to act powerless.
Nitaendelea kuvumilia, nitaendelea kufanya sina nguvu, nitaendelea kujifanya sina nguvu, nitaendelea kujifanya kama sina nguvu, ili hao watu waweze kufanya kile wanachoweza kufanya,
I am going to behave powerless. I am going to assume I have no power so that these people can do whatever they want. And I can show you your life without me, how it looks like on the cross.
na ili niweze kuonyesha maisha yangu bila mimi naweza kufananaje nikiwa pale msalabani.
When you see Jesus being crucified,
Unapomwona Yesu ametesekwa,
that is not Jesus that is not powerless. It's not.
huyo sio Yesu ambaye hana nguvu.
Jesus was showing us.
Yesu alikuwa anatuonyesha
He was showing us what it looks like to live life without his power.
kile kinachofanania kuishi maisha bila kuwa na nguvu zake.
When people are slapping him left and right and tell him, prophesy, tell us who has told you.
Watu walipokuwa wanampiga makofi kulia na kushoto na kumwambia hebu mtuambie nani amekuambia, Yesu atabakia kimya.
And Jesus would remain quiet. He was showing us how life will slap us left and right and tell us to prophesy who has slapped you, but because we are powerless, we will not be able to answer anything.
Alikuwa anatuonyesha jinsi maisha yatakavyotupiga kulia na kushoto na kutuambia tutabiri bila, lakini kwa sababu hatuna nguvu hatutakuwa na kujibu chochote.
When Jesus was carrying that cross and being whipped, and the people are saying, if you are a son of God, why don't you kill these people around you?
Yesu alipokuwa anabeba ule msalaba alikuwa dhaifu, na watu wakamwambia kama ni mwana wa Daudi, kwa nini usiwaue watu wanaokuzunguka?
Jesus was saying, no, I'm going to show my children what their life will look like, how life will be whipping them, how life will destroy them.
Yesu akasema inabidi nionyeshe watoto wangu kwamba maisha yangu yatafananaje, maisha yangu yatakuwa yanafananaje, au maisha yao yatabakieje?
If they have no power, they will just take one whip after another whip after another whip up to the cross.
Kama hawana nguvu watapokea mjeledi mmoja baada ya mwingine mpaka msalabani.
He was giving us a picture.
Alikuwa anatupa picha.
Don't you ever dare to live in this world without power.
Usijaribu kuishi kwenye dunia hii bila nguvu.
He was showing us what it looks like to be powerless.
Alikuwa anatuonyesha inavyofananisha kuwa usiye na nguvu.
You heard the scripture last Sunday when Pilate said to him,
Paulo alipokuwa anamwambia
do you know I have power to set you free? And Jesus says, no.
Pilato, alipokuwa anamwambia unajua nina nguvu ya kukuweka huru.
The only power you have is the power that has been given to you.
Yesu akamwambia Pilato, hiyo nguvu uliyokuwa nayo ni ile umepewa tu wewe.
If my Father did not give you this power, he was so certain on his power.
Kama babangu asingekupa hiyo nguvu. Alikuwa anaelewa, alikuwa anajua nguvu, alifanya kazi kwenye nguvu gani.
He was so assured of his power. And even when he was walking and a woman with an issue of blood dared to come up close and touch his garment and receive it, he turned around and said, somebody touched me.
Na hata alipokuwa anatembea na mwanamke mwenye matatizo ya damu, alipokuja na kumgusa nguvu yake,
And they told him, no, a lot of people around.
aligeuka nyuma na kusema kuna mtu amenigusa.
He said, no, my power has left me.
Na mtu akasema kuna watu wengi wamekuzunguka. Akasema nguvu yangu imepungua.
That is how conscious and sensitive Jesus was
Hiyo inatuonyesha kwamba Yesu alikuwa ni mtu makini kiasi gani.
about his power.
Nguvu.
He said, something has touched me.
Kitu kimenigusa.
Somebody has touched me.
Kuna mtu amenigusa.
Meaning Jesus and the minister of power, they were like this.
Akimaanisha Yesu na huduma ya nguvu
They were like water, they were like fire and coal.
walikuwa wanatembea pamoja kama moto na mkaa.
If there is no fire, he says, why there is no coal?
Kama unapokuwa na kama
If there is no coal, he said, where there is, he didn't move without power. And when he felt like something is not okay, he would go back to the mountain and pray until he feels powerful enough to operate in the world.
hakutembea bila nguvu. Na ilipohisi kuna kitu ambacho kimepunguka, atarudi kwenye mlima na kuomba mpaka apokee nguvu tena kuweza kufanya kazi duniani.
He was showing us what our life would look like.
Alikuwa anatuonyesha maisha yatafananaje
When he was praying at the Gethsemane,
yeye anapokuwa anaomba pale Getsemane.
he wasn't just praying, he wasn't just shedding the tear of blood.
Hakuwa tu anaomba, hakuwa tu anatoa machozi.
He was being told God, you're going to pretend you have no power.
Alikuwa ameambiwa na Mungu, unaenda kufanya kazi kama vile hauna nguvu.
You're going to pretend you have no ministration of power.
Utaenda kujidai kama vile hauna huduma yenye nguvu.
You're going to act like a weak and helpless believer.
Utaenda kufanya kama mdhaifu kwenye ulimwengu wa kiroho.
They are coming for you, but don't you use your power.
Watakuja kwa ajili yako, lakini usitumie nguvu zako.
They are coming to destroy you, but don't use your power.
Wanakuja kukuharibu, usitumie nguvu zako.
They are coming to crucify you, but don't use your power.
Wanakuja kukutesa, usitumie nguvu zako.
They are coming to judge you, but don't use your power.
Wanakuja kukuhukumu, usitumie nguvu zako.
It is only temporary, but so that they may understand
Ni kwa muda tu, maana itabidi niwafanye waelewe maisha yanafananaje
what lives look like in this earth.
kwenye hii dunia.
If you are a believer without knowing your power.
Kama ni muamini usiyejua nguvu yako
On the cross, they are telling Jesus, you say you are the Son of God.
kwenye msalaba, unamwambia Yesu, umesema ni mwana wa Daudi,
Why don't you take yourself on the cross?
kwa nini usitoke hapo msalabani?
And then Jesus remembers you.
Na Yesu akamwambia, akatukumbuka sisi,
He remembers us. He says, this is how my children feel.
akasema watoto wangu watakuwa wanasikia hivi, adui atawafuata huko juu, ataharibu fedha zao, ataleta ajali kwao, ataleta hali fulani kwao.
The Satan will whoop them up. Satan will whoop their finances up. Satan will bring accidents to them. Satan will bring situations to them. And then Satan will be telling you, if you are a bishop, if you are a minister of worship, if you are a pastor, if you are a faithful wife, if you are a good husband, why don't you help yourself in this situation?
Shetani atakuwa anaambia, kama wewe ni mtumishi, kama wewe ni mtumishi wa Mungu, kama wewe ni mchungaji, kama wewe ni mke mwaminifu, kama ni mume mwaminifu, kwa nini usijisaidie kwenye hii hali?
Hello. Is that not reality of our lives?
Je, hivyo sio ndio ilivyo maisha yetu?
Is it not what is happening now?
Sio ndivyo kinachotokea sasa hivi?
Huh? Satan will whoop you at night. Some of you, you even be taken to sweep.
Shetani atakupiga usiku, watu wengine atakuchukua, mtu mwingine atakwambia ukafagie daa nzima wakati umelala.
You will sweep the whole day when you are sleeping. And then you wake up and just say, oh, you know what?
Afu utaamka utasema, unajua mimi nimechoka sana leo.
I'm very tired today. Why? I had a dream I'm sweeping. I don't know why I'm sweeping.
Nimeota na nimekuwa nafagia, sijui kwa nini nafagia.
How is that life for you?
Hayo maisha yatakuwaje kwako?
People will come to you.
Watu watakuja kwako, watakuwa wanakupa irizi, utakuwa unadhani, utakuwa unaziona kama chips, utazila hizo chips vizuri.
They'll be giving you chance. But you will see chips in the dream. You'll be eating that chips very well. Then you wake up in the morning, you still smell some chips in your mouth.
Utaamka asubuhi utaanza kusema mbona nasikia kuna vitu kwenye mdomo wako.
I've been taking chicken in the dream.
Nasema nimekuwa nikila kuku kwenye ndoto.
Which chicken? Which chicken have you been taking in the dream?
Kuku gani umekula?
Which chicken?
Kuku gani
You have been taking poverty.
umechukua? Umekula umaskini, umechukua magonjwa, umechukua vizuizi, umechukua vizuizi.
You have been taking sicknesses. You have been taking attacks. You have been taking limitations. And then in the morning, your person will ask you, who do you think was feeding you?
Alafu asubuhi mtu atakuuliza, unadhani nani alikuwa anakulisha?
But because you have no power, you'll be like Jesus on the cross of Calvary.
Kwa sababu hauna nguvu. Utasema Yesu msalabani, utabaki kimya.
He remained quiet. He was taught by God, do not use your power.
Aliambiwa na Mungu asitumie nguvu zake.
I'm going to release this kingdom of darkness against you, but do not use your power.
Nitaachilia ulimwengu wa giza kushike, lakini usiachilie nguvu zako.
Why did the Bible write in Genesis?
Kwa nini Biblia iliandika kwenye ndani yake kuwa kuna nuru,
It says, in him was light, and that light became the life of man.
na hiyo nuru ilikuwa nuru ya wanadamu, kwamba yeye alikuwa ni nuru na giza lilikuwa liko juu yake, na akaambiwa na Mungu using'ae, using'ae, jifanye kama vile hauna nuru, jifanye kama vile hauna nguvu.
Meaning he was the light, and darkness was coming to him. And he was taught by God, do not shine. Do not. Act like you are no light. Act like you have no power. Allow them to slap you. Allow them to beat you.
Waache kupige makofi, waache kupige, waache wafanye kila kitu wanachotaka kufanya ili waweze kuelewa
Allow them to do this so that they may understand the value of being a believer.
thamani ya kuwa mwamini,
So that they may understand those that will accept your name, those that will receive your story, so that they may know what life looks like
ili waweze kuelewa wale ambao watapokea, wao ambao watapokea roho yake, ili waweze kuelewa jinsi gani maisha yanafanania pale watakapokuwa hawana nguvu.
when you are powerless. Remember, the series is warfare.
Kumbuka hii series inaitwa Vita.
Cannot be in a warfare if you first don't understand your power.
Hauwezi kuwa vitani kama huwezi kuijua nguvu yako.
I want you to look at your neighbor and say, neighbor, do you hear that?
Nataka muangalie jirani yako, mwambie jirani, unasikia hiyo?
Do not sleep, neighbor. If you are sleeping in this message,
Usilale jirani. Kama unalala jirani kwenye ujumbe,
you are not just helpless. You just need help from people too. Hallelujah.
unahitaji msaada pia kutoka.
If you can sleep in this, you can find sleep in this message, my brother.
Kama unaweza kulala kwenye ujumbe kama huu,
Satan will eat and dine with you every single day.
shetani atakula na wewe kila siku.
Because this is not one of those messages you can find sleep.
Maana hizo ujumbe ambazo zinaweza kukuta umelala.
A believer can look like a fool on the
Mwamini anaweza kaonekana kama mpumbavu kwa nje.
A believer can be a simple man seated at the back.
Mwamini anaweza kuwa ni mtu wa kawaida amekaa nyuma.
A believer can be a simple woman who just has one cloth from January to December.
Anaweza kuwa mwanamke tu wa kawaida, ana nguo moja tu kuanzia Januari mpaka Disemba.
But if he is a true believer, my brother, underline that word and say that is power.
Lakini kama ni mwamini wa kweli, pigia mstari na useme nguvu.
He can even be coming to church with slippers.
Anaweza kaa anakuja kanisani na malapa.
He can even be just having one attire, one cloth from January to December.
Anaweza kaa na nguo moja tu kuanzia Januari mpaka Disemba.
But if this person is a believer, he may look poor on the physical, but that's not how Satan sees him in the spirit.
Lakini kama mtu ni mwamini, anaweza kaonekana maskini kwa nje, lakini huwezi jua shetani anamuonaje kwenye kiroho.
This is why in the church we are confused.
Ndio wakati mwingine huwa tumechanganyikiwa.
When a man wears suit, indeed this is a believer.
Mtu anapokuwa amevaa suti, unasema huyu kweli mwamini.
When a man wears rags,
Anapokuwa amevaa nguo za ovyo ovyo,
we say, what kind of believer is he? Sit in the back.
unasema mwamini gani huyu? Hebu kaa nyuma huko.
We arrange them in the back. But what you don't understand, when Satan is looking at you, he's not looking at what you're wearing.
Tunawapanga nyuma. Lakini ambacho tuelewi, shetani anapokuwa anamwangalia na aangalie kile ulichokivaa, angalie unaangalia, angalie rangi ya mwili wako,
He's not looking at the height of your body. He's not looking at the color of your skin. He's looking if you are a believer.
anaangalia kama ni mwamini.
He knows you carry something.
Anajua umebeba kitu, anajua kuna mfunguo fulani umepewa, anajua kuna mfunguo ni
He knows there is a key that has been given to you. He knows there is resurrection power that is working. Did I say anything bad to someone?
au nikamwambia mtu jambo baya.
This power inside you is what provokes warfare against you.
Ile nguvu ambayo iko ndani yako ndio ambacho kinachochea nguvu na vita juu yako.
So whether you like it or not, unless you don't, you say, I don't want Jesus, warfare is a must.
Upende usipende, labda kama useme hutaki Yesu, vita lazima ije.
So long as you say Jesus Christ is my Lord and Savior,
Unaposema tu Yesu Mwokozi wa maisha yangu, umesema ndiyo kwenye huduma ya nguvu.
you have said yes to the ministry of power. And so long as you have a ministry of power in your heart,
Kwa hiyo kama una huduma ya nguvu ndani yako, kila ambacho kiko kinyume na ile nguvu ya huduma ya nguvu kitapigana na wewe kila siku.
what is against that ministry of power will fight you to your last day. It will fight you.
Kitakupigana na wewe, kitakupigana na wewe asubuhi, kitapigana na wewe mchana, kitapigana na wewe jioni, kitapigana na wewe usiku, kitapigana na wewe kila kitu cha maisha yako bila kuuliza swali.
It will fight you in the morning. It will fight you in the afternoon. It will fight you in the evening. It will fight you in the night. It will fight every aspect of your life without mercy. And even if it takes to take your life,
Hata kufanya maisha yako yaondolewe,
it will.
itafanya hivyo.
Ministry of power.
Huduma ya nguvu.
Somebody say ministry of power
Mtu aseme huduma ya nguvu ambayo umepokea kutoka kwa Yesu
that I've received through Jesus is a source of why I'm going through what I'm going through.
ndio kusudi ya mimi kupitia ninachokipitia,
It's a source why my life is like this.
ndio sababu ya maisha yangu yako hivi, kwa sababu nimebeba kitu chenye nguvu.
Carrying something so powerful, but because you are ignorant about it, you are receiving warfare and attacks
Kwa sababu haujui wala hautambui, unapokea nguvu kila sehemu, unapokea vita kila sehemu bila wewe kujua.
without being aware. It's good that you don't carry this ministry.
Ni vizuri kama hata uibebi hii huduma,
Because then you don't attract unnecessary warfare.
maana wakati huo utakuwa hualiki vita vyovyote.
But once you accept this ministry, you are a believer.
Lakini unapoikubali tu hiyo huduma, sijui ni lini umempokea Yesu, sijui ni lini ulisema ndio kwa Yesu, lakini kama ulisema ndio kwa Yesu ambaye yuko msalabani, wewe umeibeba hiyo huduma ya nguvu.
I don't know when you received Jesus. I don't know when you said yes to Jesus. But if you said yes to this Jesus that went on the cross, you are carrying that ministry of power. And so long as you are carrying that ministry of power, warfare will be your place in and out.
Na kama umebeba hiyo huduma ya nguvu, vita vitakuwa sehemu yako kila siku, kila siku, kila siku.
In and out, every single day. Every single day. Everything you plan, warfare will be launched on that plan.
Kila kitu unachokipanga, vita itaachiliwa juu yake.
Everything you believe God is, warfare will be launched on that place.
Kila kitu unachokuwa unamwaminia Mungu, vita itaachiliwa kwako.
Every place you want to go, warfare will follow you in that place.
Kila sehemu unataka kwenda, vita vitaachiliwa kwenye hiyo sehemu.
Warfare will be inevitable.
Vita itakuwa haiepukiki.
Because something about the ministry of power in this world where Satan is the ruler
Maana kitu kwenye huduma ya nguvu, kwenye hiyo dunia ambayo shetani yupo,
will persecute you to your death.
vitakusulubisha mpaka kifo chako.
You look at Jesus carrying the ministry of power, healing the sick, raising the dead, helping the helpless.
Mwangalie Yesu, amebeba huduma ya nguvu, akiponya wagonjwa, akifufua waliokufa, akisaidia wasioweza kusaidiwa.
But yet, boards and boards of members of the society are sitting and plotting on how to crucify him.
Lakini na bado watu wa dunia wamekaa wakipanga jinsi ya kwenda kumtesa.
And Jesus is not complaining.
Yesu hakulalamika, alielewa.
He understands carrying the ministry of power.
Amebeba huduma yenye nguvu.
He understands I'm carrying the ministry of power.
Alielewa. Amebeba huduma yenye nguvu.
The power that God has given to me.
Nguvu ambayo Mungu amenipa
It must make people want to kill me.
lazima iwafanye watu watake kuniua, lazima iwafanye adui atake kuniua, lazima ifanye ulimwengu uje kwenye fedha zangu, ifanye ufalme wa giza uje kwenye sehemu yangu.
It must make Satan want to attack me. It must make the kingdom of darkness come for my finances. It must make the kingdom of darkness come for my family. Not because I'm a sinner.
Sio kwa sababu mimi ni mwenye dhambi, sio kwa Sababu ni dhaifu, sio kwa sababu mimi sio, lakini kwa sababu nimebeba huduma ya nguvu.
Not because I am weak. Not because I'm not perfect, but because I'm carrying this ministry of power. By this power, dry bones are rising. By this power, generational curses are broken over my family.
Kwa nguvu hii mifupa iliyokufa inainuka. Kwa nguvu hii laana za vizazi zinavunjika.
By this power, I'm becoming the first rich person in the family.
Kwa nguvu hii ninakuwa mtu wa kwanza kwenye familia.
By this power, I am praying over my parents and their sickness are going away.
Kwa nguvu hii nakuwa naongea kwa watu na magonjwa yanaondoka.
By this power, I preach the gospel and the sinners will come back to God.
Kwa nguvu hii nitakuwa na ubiri, na kwa nguvu hii nitasema kwa milima iondolewe na iondolewe.
By this power, I will say to the mountains, be moved and he understands the power he's carrying.
Anaelewa hii nguvu.
This is why he's not surprised by the attacks.
Ndio wakati mwingine alikuwa ashangaa ile vita ilivyokuwa inainuka,
But you are surprised by the attacks
lakini sisi tunashangaa vile vita vinavyokuwa vinainuka kwa sababu hatujui nguvu tulioibeba.
because you don't know the power you are carrying. Look at your neighbor and say, neighbor,
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani,
you are surprised by the attacks.
unashangaa vile vita,
You are surprised by your setbacks.
unashangaa unavyorudishwa nyuma, unashangaa umaskini wako.
You are surprised by your poverty. Despite your hard work, you are surprised because you don't know power you are carrying.
Hata kama unafanya kazi kwa nguvu, lakini unashangaa kwa sababu haujui nguvu ulioibeba.
He knew. He says, I've given you power to build.
Alijua. Anasema nimekupa nguvu ya kujenga, kutengeneza.
Remember what the Bible says in Isaiah.
Nakumbuka Biblia imesema nini kwenye Isaya?
The Spirit of God is upon him to mend the brokenhearted, to bring the captives back home.
Roho wa Mungu yuko juu yangu kutengeneza mioyo iliyovunjika, kuwaleta
The Spirit of God was, Isaiah was describing the power Christ will come with.
watumwa. Isaya alikuwa anaelezea ile nguvu ambayo Yesu amekuja nayo kwa wale waliovunjika moyo, kwa wale waliokuwa mateka, wale wanahitaji uponyaji wataponywa.
He says, to the brokenhearted, he will mend them. To the captives, he will restore them. To those that need healing, he will heal them. The Isaiah was prophesying the ministry that Jesus will come with on this earth.
Isaya alikuwa anatoa unabii jinsi Yesu atakapokuwa anakuja hapa duniani.
He understood the power he will come with.
Alielewa ile nguvu ambayo Yesu atakuja nayo, ndio maana alitambua.
This is why he knew. He would sit to the disciples and say, hey,
Alikuwa anaambia wale wafuasi, akawaambia, najua mnanipenda lakini nitaenda kuteswa.
listen, listen, I know you love me and that, but I'm going to be crucified. And Peter will be like, no, Jesus, don't be.
Na Petro akamwambia hapana, usiteswe.
I'm sure he was trying to tell Peter, if you knew the power I'm carrying,
Na nadhani alikuwa anamwambia Peter kwamba ungejua nguvu niliyoibeba ungeelewa kwa nini inabidi nipitie hivi.
you would understand why I have to go through this path. Satan knows what you're carrying.
Shetani anajua kile ulichokibeba.
That's the worst news.
Hiyo ndio habari mbaya zaidi.
Even when you don't know what you're carrying, he in the heaven knows what you're carrying.
Ndio unapokuwa hujui ulichokibeba, lakini yeye anajua ulichokibeba.
He says, for those that shall believe in him, they shall be given power.
Anasema kwa wale ambao watamwamini watapewa nguvu.
By their hands they will lay hands on the sick, and the sick shall receive healing.
Kwa mikono yao mikono watapona.
They will command the evil spirit out of people, and those spirits will leave them.
Wataamuru roho za kiovu ziondoke na hizo roho zitaondoka.
Who was Jesus talking about?
Yesu alikuwa anaongelea nini?
He says, they that will believe. Who?
Alisema wale watakaoamini na kina nani?
Believers.
Walikuwa ni waamini.
You and me. They that shall believe, they shall receive power.
Wewe na mimi, sisi ambao tutaamini tutapokea nguvu.
By their hands they will do this.
Kwa mikono yao watafanya hiki, kwa maneno haya wataondoa hiki, watachukua kile ambacho na kile ambacho alikuwa anatuelezea sisi waamini.
By their word they will cast this. They will take what is poisonous and what is poisonous. He was describing who? Believers. Even when I heard it said they will take poison and poison will not harm them.
Akasema watachukua sumu na sumu hazitawadhuru.
Why will not poison harm you? What is so special between you and your neighbor?
Kati yako wewe na jirani yako kuna tofauti gani?
It's because you have received the ministry of power.
Ni kwa sababu umepokea huduma ya nguvu, na unapopokea huduma ya nguvu ndani yako, haijalishi kitu gani kitakuja juu yako,
And because of this ministry of power inside you, no matter what will be coming against you, it will backfire, not because you're holy, not because you're good, but because you carry the ministry of Jesus Christ inside you.
hakitakuja kwa sababu wewe ni mtakatifu au ni mzuri sana, ni kwa sababu umebeba hiyo huduma ya Yesu ndani yako.
Somebody say, I'm carrying the ministry.
Mtu aseme nimebeba huduma ya nguvu.
Somebody say, I'm carrying the ministry of power.
Mtu aseme nimebeba huduma ya nguvu.
I have the ministry of power.
Nina huduma ya nguvu.
Yeah, you know, Pastor Iwenza, you know, my lucky, something just passed me. Which lucky?
Unasema nilipokuwa nimekaa ni nguvu fulani kwa bahati umebeba huduma ya nguvu.
You're carrying the ministry of power. You know, Pastor, we're about to get the accident in the car, but all of a sudden the car stopped.
Unasema nilikuwa nataka kupata gari tu likasimama, sio gari gani limesimama.
Which car stopped? You're carrying the ministry of power.
Umebeba huduma ya nguvu.
You know, I was about to be fired, but guess what?
Nilitakiwa kuachishiwa kazi, lakini bosi sasa hivi nimeajiriwa tena.
Boss changed their mind, and now I'm hired again. Why? Not because you're good, but you're carrying the ministry of power.
Sio kwa sababu wewe ni mzuri sana, umebeba huduma ya nguvu.
Your boss who might understand there's something special about you, even when you don't know there's something special about you.
Bosi wako anaweza kaelewa kwamba kuna kitu ambacho sio cha kawaida. Hata unapokuwa hujui kuna kitu fulani cha tofauti ndani yako.
If you ask him to tell you, when I wanted to fire you, something told me not to fire.
Unasema nilipokuwa nataka nikufukuze, kuna kitu kikaniambia nisikufukuze.
I tried. I was sweating. I had to.
Nilijaribu, nilijipanga kabisa.
It was disturbance.
Nilikuwa nimepata Usumbufu wa hali ya juu.
Something about you I couldn't put my hand in it.
Kitu fulani juu yako ni shida kuweka juu yako.
Not because you're the most hardworking person.
Sio kwa sababu unafanya kazi kwa juhudi, ni kwa sababu umebeba huduma ya nguvu.
You are carrying the ministry. Remember when Jesus went to Pilate and the wife of Pilate called the king and said, hey Pilate, don't crucify this man.
Yesu alipoenda kwa Pilato, na mke wa Pilato akamwita mfalme, akasema, Pilato, usimtesi wewe mtu, kuna kitu kipo ndani yake.
Oh. There's something strange about this man. I had a dream last night.
Nimeota ndoto usiku, usicheze na huyu mtu.
Don't mess with this man. And Pilate said, you mean this man is what they say?
Na Pilato akasema, kumbe huyu mtu ndo alivyo jinsi wanavyosema.
The wife had a dream that Jesus is not a normal man.
Mke aliota ndoto kwamba Yesu sio mtu wa kawaida.
Meaning there's somebody can go in there and they will be crucified in a blink of an eye.
Inamaanisha kuna mtu akaenda pale akaenda akateseka kwa ajili, kuna mtu anapoingia, watapoingia watasema huyu mtu wa kawaida, kuna kitu juu ya mtu, kuna nguvu fulani juu ya yule mtu.
But there's somebody when enters the room, people begin, no, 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 this is not an ordinary man. There's something about this man. There's certain power about this man. Please just be careful
Kuwa naye makini
how you handle him.
jinsi utakavyokuwa unamtendea, maana kwa nguvu zao ukiwachezea kama Samsoni anaweza akashika huku na huku, akashika jengo lingine kule, hata kama anakuwa kipofu, hata kabla kwa wameelewa, hata kama ni dhaifu, hata kama ana udhaifu sehemu, lakini kwa sababu ana hiyo nguvu, huduma ya nguvu,
Because by their power, if you mess up with them, like Samson, they can just touch the building this side, and they can touch the building this side. By faith, even though they can be blind, even before they are alcoholics, even if they are weak, even if they have a weakness somewhere, but because they have this ministry of power, they can bring the whole building down.
unaweza ukalifanya jengo lote likaporomoka.
You can clap hands now if you want.
Unaweza mkampigia Bwana Yesu makofi.
What did Samson do? They thought they have defeated him.
Walizana wamemuweza, walizana wameshoboa macho, wameharibu kila kitu.
They said, we have chopped his eyes. We have done this. But Samson realized that the ministry that I have inside me is a ministry of power.
Lakini Samsoni aligundua kwamba huduma aliyoibeba ni huduma yenye nguvu.
Whether I'm blind, whether I am not qualified, whether I am not smart enough, I will try this power one more time.
Hata kama ni kipofu, iwe ni sistahili au sina akili, nitajaribu tena hii nguvu na kuona uaminifu wa Mungu.
See the faithfulness of God. Oh, I can feel the presence of God. This is a message that
Huu ndio ujumbe ambao hausikii huko.
you don't hear out there. This is a message that you don't realize.
Huu ndio ujumbe ambao hautambui.
This is why a pastor will tell you, come here and lay here on the altar and sleep here.
Ndio maana mchungaji atakwambia njoo hapa, kaa hapa kwenye madhabahu na ulale hapa, vitu vyako vitaondoka.
Your things will go away. Which things?
Vitu gani?
You already carry the ministry of power.
Wakati ukishabeba huduma yenye nguvu.
Oh, go and bring all your money in the bank.
Nenda kalete fedha zako zote kwenye benki.
Is this not what you want me to tell you?
Si ndio hivyo nataka nini?
Go and bring all the money in your bank and bring it to the altar of God, and your family shall be well.
Kalete hela zako zote kwenye benki na ulete hapa kwenye madhabahu ya Mungu, na familia yako itakuwa vizuri.
Which money?
Fedha gani?
Does money carry the ministry of power?
Vimebeba huduma yenye nguvu.
I'm teaching you these things because I want you to be wise in all things.
Na kufundisha vitu hivi, maana nataka uwe mwerevu kwenye kila kitu.
And I want you to be understanding.
Nataka uelewe kile unachokitazama kwa nje tayari kipo ndani yako.
What you're looking on the outside is already inside you. The power that you're looking and chasing on the outside is already inside you.
Ile nguvu ambayo unaiangalia ndani tayari ipo ndani yako.
You'll place your life in people's hands.
Hiyo sehemu ambayo kwenye maisha yako tayari ipo.
You'll place your destiny in people's hands.
Umeweka hatima kwenye mikono ya watu.
You'll place your entire survival in people's hands.
Umeweka kila kitu kwenye maisha yako.
While the ministry of power, that the ministry of Jesus Christ, is already living inside you.
Lakini huduma ya nguvu ambayo ndio huduma ya Yesu Kristo ipo tayari inaishi ndani yako.
And this is why people will play with your lives.
Na hii ndio maana watu watacheza na maisha yako.
And this is why people are messing with your destiny.
Watu wanaharibu haribu hatima zako.
This is why people are telling you this is the way to go.
Ndio maana watu wanakuambia hii ndio njia ya kutembea.
Consult the ministry of power inside you.
Itafute kwanza huduma ya nguvu ndani yako.
Jesus, is it your will for me to go this side?
Je, huu ni mpango wako Mungu niende upande huu?
Jesus, is it your will for me to remain here?
Je, huu ni mpango wangu wa Mungu nibakie hapa?
Jesus, is it your will for me to give up on this?
Je, huu ni mpango wa Mungu mimi nikate tamaa juu ya jambo fulani?
Jesus, is it your will for me to close this business?
Au ni mpango wa Mungu mimi nifunge biashara?
Jesus, is it your will for me to give up on my career?
Je, huu ni mpango wa Mungu niachie hii kazi?
Consult the minister of power inside you.
Itafute kwanza nguvu ya huduma ya nguvu ndani yako.
Don't allow people to tell you what to do.
Usikubali watu wakwambie fanya hiki wakati unayo hiyo huduma ya nguvu ndani yako.
Why you already have the minister of power. Confirm what they say with the power that is inside you.
Hebu jithibitishie kile wanachokisema na ile huduma ambayo iko ndani yako, maana wewe sio wa kawaida.
Because you are not ordinary. If the wife of Pilate said there is something about this man, he warned, the wife warned the husband.
Kama mke wa Pilato alimwambia kuna kitu kwenye kwa huyu mtu ambacho ni cha tofauti, akamwambia kuwa makini na jinsi unavyomwangalia huyu mtu, sio mtu wa kawaida.
He says, be careful how you deal with this man. He's not a normal man. You and Jesus, he said, where I am going is to my father.
Sasa napoenda ni kwa baba yangu.
And now that father is your father.
Sasa hivi baba huyu ni baba yenu, na chochote utakachomwomba atakupa kama alivyonipa mimi.
And whatever that you ask him, he will care for you as he has cared for me. Not only Jesus gave us the ministry of power,
Lakini Yesu tu hakutupa huduma ya nguvu, alitupa pia nafasi za nguvu.
but he gave us the position of power. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
He did not give us only the ministry of power, but he also gave us a position of power.
Amen. Hakutupa tu huduma ya nguvu, lakini pia alitupa nafasi za nguvu.
What is that position of power?
Hiyo nafasi ya nguvu iko wapi?
A position of sonship.
Ni nafasi ya wana.
Sonship.
Nafasi ya wana.
He did not just say, hey, take this power.
Hakwambia tu chukua hii nguvu.
He says, no, I'm going to give you this power, but I'm also going to position
Anasema nakupa hii nguvu, lakini naenda kukuweka kwenye nafasi
you in the position that it was mine. The position of sonship.
hii, kwenye nafasi ambayo ni ya kwangu, nafasi ya wana.
So when the enemy looks at you, he's not just seeing a helpless believer.
Adui anapokutangaza aoni tu mwamini ambaye ameshindikanika, aoni tu mdhaifu, aoni mtu ambaye anaona mtu ambaye anaona mtu ambaye ana nguvu na ambaye amewekwa kwenye nafasi kwa ajili ya hiyo nguvu.
He's just seeing a person that is weak. He's seeing a person that has a power. He sees somebody who has power, but who has been positioned for that power. Positioned for that power.
Nafasi kwa ajili ya hiyo nguvu.
Not only you have that power, you have been positioned for that power.
Ukiwa na hiyo nguvu unakuwa umewekwa kwenye nafasi kwa ajili ya hiyo nguvu.
Meaning he's seeing a son of God.
Inamaanisha kwamba anamuona mwana wa Mungu, anaona mwanamfalme ndani yako, anaona mtu ambaye ana historia,
He's seeing a royal prince of God. He's seeing a person who has the royal backup of heaven. He's seeing a person who has the armies of heaven at his door. He's seeing a person who has the angels of authority walking in him.
mtu ambaye ana milango mbinguni ndani yako na mamlaka.
He's seeing a person who can sit and say to the city, hey, be silent, and the city will be silent.
Anaona mtu ambaye anaweza kusema wewe nyamazishwa, na wewe mtakunyamazishwa.
He's seeing sons of God.
Ni wana wa Mungu.
Look at what you're wearing. Look outside at what you're wearing. Look that shirt.
Angalia kwa nje ulichovaa.
Look what you're wearing. He doesn't.
Angalia ulichokiona, ulichokivaa.
He's not seeing those rubbers.
Yeye angalia hizo raba ulizovaa.
He's seeing a royal robe
Anaona umevaa nguo za kifalme kwenye ulimwengu wa kiroho.
spiritually. He's seeing a man of authority.
Anaona mtu mwenye mamlaka.
He's seeing a man of mightiness.
Anaona mtu mwenye ukuu.
He's seeing a man of power. He's seeing a man who has connection with heaven.
Anaona mtu mwenye nguvu. Anaona mtu ambaye ana muunganiko na mbingu.
He's seeing replication of God on earth.
Anaona uthibitisho wa Mungu hapa duniani.
Then you wonder why he hates your perfect angel.
Na unashangaa kwa nini anakuchukia,
Then you wonder why he wants to bring warfare at all costs.
au kwa nini anataka alete vita juu yako.
He's not seeing that shit that you're wearing, that dress. He's not seeing that.
Yeye haoni hizo nguo ulizozivaa.
He's seeing a crown.
Yeye anaona umepewa taji.
A crown.
Taji.
Because if you read that book of Romans, you read
Maana ukisoma kitabu cha Warumi,
in my church, make sure you read Bible, because I don't give exactly numbers of the scripture, but you know they're in the Bible.
mwe mnasoma Biblia,
If you read, it said, you are chosen.
anasema nyie mmechaguliwa.
Those that are chosen were what?
Wale ambao wamechaguliwa wamepewa hatima.
Were destined. Those who are destined were justified. Those who are justified called to his royal priesthood.
Wale ambao wamepewa haki wameitwa kwenye uchungaji wa kifalme.
So you can look at this young brother. Stand up, Ephraim.
Unaweza ukamwangalia huyu kijana mdogo, simama, simama.
Stand up, stand up, stand up. You can look at him.
Unaweza ukamtizama kwa nje, ukamwona, mtizame vizuri, angalia alivyo mwembamba,
On this physical realm. Look at him. Eh? Look how skinny he is, okay? Maybe that is. Look how he's wearing that jeans.
angalia alivyovaa nguo zake.
In the spiritual realm.
Kwenye ulimwengu wa kiroho,
Come here, my son, stand here. In the spiritual realm, the enemy is not looking at him.
kwenye ulimwengu wa kiroho adui amwangalii hivyo.
Who has kitenge here? Is that kitenge there? Bring it to me fast. Bring it to me. Bring it to me. I wish I would come with a crown here. Okay? Put that kitenge around him like a royal prince. So on the outside, he's looking like this, eh?
Kwa nje anaonekana hivi,
Transform him now, yes. Transform him like a royal prince with a royal, this is not a cloth, a royal robe of heaven.
kwa nje inakuwa sio nguo, inakuwa ni nguo ya kifalme.
When he walks like this, you see, he has changed already, right?
Unaona amebadilika.
You are looking at a man with a jeans.
Wewe unamwangalia amevaa jinsi.
The enemy is seeing a royal robe
Adui anaona nguo ya kifalme ya yule muumbaji wa mbingu za dunia.
of the Creator of heaven and earth. And not just a royal robe, he's seeing, is blinking with power.
Na sio tu nguo ya kifalme, anaona ana nguvu na mamlaka, ambao nguvu zinaweza kufufua wafu, ambayo inaleta uponyaji, nguvu ambayo inagawanya bahari.
The power that rises the dead. The power that brings the healing back. The power that divides the sea. He's seeing that power is moving.
Anaona hiyo nguvu inatembea.
So, I want to use somebody. Come. I want you to be the enemy. Come, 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 come. Yes, right here. So, thank God you're wearing black. So, you're representing the kingdom of darkness, but you're not of darkness in Jesus' name. So, you see, you are seeing this man, eh?
Unamwona huyu? Wewe unamwona huyo mtu?
Ephraim, hi. You give him hi.
Unamwambia Ephraim mambo.
When Satan is trying to attack him, just act like you're walking to him.
Adui akijaribu kumharibia,
You turn to him, you look sharply.
hebu kama
When Satan try to come as if you're attacking him.
sio kama unataka Naye.
You see? This is why he said there's power in this place.
Unaona? Yeye anaona nguvu kwenye sehemu yake.
And he's seeing this robe.
Yeye anaona hiyo nguo ya kifalme.
You are seeing this man here.
Wewe unamwona hivyo.
You see? When is this man?
Akiwa yuko hivi, adui atampiga.
Satan will loop you. But Satan is not seeing this man.
Lakini adui hamuoni hivyo.
Satan is seeing this royal priesthood of God.
Yeye adui anaona hiyo nguo ya kifalme.
And it's because of this, something is here.
Na kwa sababu ya hivi kuna kitu kipo katikati yao.
So what he does, he has to find the way to convince this man
Kwa anachokifanya, inabidi atafute njia kumfanya huyo mtu akubali
that he doesn't have all this power.
kwamba hana hizo nguvu.
So what does he do?
Kwa hiyo anafanya nini?
Try to remove this.
Jaribu kuitoa.
Try to disarm him. Yeah, try to remove this.
Jaribu kuitoa.
Where does he remove this?
Akitoa hiyo, ameondoa hiyo wakati gani?
Hello, where does he remove this? Where?
Wapi?
He removed this in your mind. Do you think he can remove this?
Anaondoa hii kwenye akili yako. Unaweza kaondoa.
Can you remove what God has anointed?
Unaweza kaondoa kile ambacho Mungu ameshakipaka.
The Bible says, can you bless? Can you curse what God has blessed?
Je, unaweza kuweka kulaani kile ambacho Mungu ameshakibariki?
So where does he remove this?
Anakiondoa hiki wapi?
Tell him, I'm removing you from your power.
Mwambie.
Just
Mwambie na iondoa na kuondoa kwenye nguvu zako.
tell him that.
Mwambie na kuondoa kwenye nguvu zako.
I'm removing you from your power.
Tell him you're not that powerful.
You're not that powerful.
Mwambie wewe hauna nguvu.
You're not a child of God.
You're not the child of God.
Wewe sio mtoto wa Mungu.
You're not anointed.
Wewe hauna upako.
You're not anointed.
You don't have all that power.
Hauna nguvu zote hizo.
Power.
Listen, you are wasting your time.
Listen, you're wasting your time.
Unapoteza muda tu.
Don't go to that church.
Don't go to that
Usiende tena kanisani hapo.
Don't try to fast.
church.
Usijaribu kufunga
Don't try to
Don't try to fight me.
tena. Usijaribu kupigana na
Don't try to face.
Just relax.
mimi.
Just relax.
Wewe tulia tu.
YOLO. You only live once.
Sema tu wewe Mungu, tunaishi tu mara moja.
Have fun.
Hebu
Have fun.
Baba, don't be so serious.
furahia maisha.
Don't be so serious.
Leave the priesthood.
Usiwe makini, acha kila kitu.
Leave the
At the end of the day, in his mind, this man feels like this.
Mwisho wa siku kwenye akili yake anakuwa anaona yeye yuko hivyo.
Is this not what you're all feeling?
Je, sio ndo hivyo wote tunasikia hivyo?
Hello? He has succeeded diluting your mind.
Amefanikiwa kuiharibu akili yako.
And then God raises a prophet or a servant of God today with this message.
Na Mungu anainua manabii au watumishi wa Mungu kukufundisha ujumbe.
I'm coming to you with this message today.
Ninakuja na ujumbe leo.
I'm telling you, son, all those were lies.
Ninakwambia mwanangu, vile vitu vyote vilikuwa vya uongo.
Because the Bible says what?
Biblia inasema kwamba
He is the father of lies from the beginning.
yeye ni baba wa uongo tangu zamani.
Son, you might not have enough money, but you still have the royal robe.
Wewe unaweza ukawa hauna fedha za kusota, lakini una nguo za kifalme.
You may not be the smartest, but you still have the authority of God.
Unaweza ukawa usio mwenye akili, lakini una mamlaka.
You may not be the strongest in the body, but you are the strongest in the spiritual.
Unaweza ukawa usio mwenye nguvu, lakini wewe ni mwenye nguvu kwenye ulimwengu wa kiroho.
This is what I am doing with you right now.
Hiki ndio ninachokifanya sasa hivi na nyie.
I'm reminding you that these are the lies.
Nakukumbusha kwamba hivi vitu ni vya uongo.
The truth is, nobody can remove what God has ordained.
Ukweli ni kwamba hakuna mtu anaweza kuondoa kile ambacho Mungu ameshakiweka.
So this man remembers what he's made of.
Kwa hiyo mtu anaweza kukumbuka kile ambacho ametengenezwa nacho.
Remembers the authority.
Anakumbuka zile mamlaka alizokuwa nazo.
Remember the position.
Anakumbuka nafasi yake.
Who's the devil angry at now?
Hapo sasa hivi shetani amemkasirikia nani?
Who? Exactly.
Sasa hivi adui anakuwa amemkasirikia mtumishi.
Because I'm reminding you of the things that he has spent years robbing you of mentally.
Maana nimekukumbusha vitu ambavyo amekaa miaka amekuchukulia wewe.
Somebody say, leave me alone, Satan.
Mtu aseme shetani niache.
Somebody say, leave me alone, Satan.
Mwambie shetani niache.
Enough is enough.
Imetosha sasa.
Enough of your lies.
Imetosha kuna uongo wako.
Enough of your deception.
Imetosha na udanganyifu wako.
Leave me alone.
Niache shetani.
He compares your physical situation.
Anakufananisha hali yako ya nje.
Sometimes he tells, if you have a royal robe, why are you still struggling?
Wakati mwingine anakuambia kama una nguo za kifalme, mbona unapata shida?
You still have the royal robe. You see, sometimes he says those things.
Wakati mwingine anasema vitu hivyo.
If you are anointed as you say you are, why you don't have a child yet?
Kama una upako kama unavyosema, mbona huna mtoto?
Why you don't have this yet?
Mbona hauna hiki?
He compares and equates God's power
Anakufananisha na kukulinganisha na nguvu ya
to your physical surrounding.
Mungu na vitu ambavyo unavyoviona.
But somebody says, no matter what I am on the outside, no matter what I look on the side, I am still the child of God.
Lakini mtu aseme, haijalishi naonekana vipi kwa nje, haijalishi kwa nje naonekana vipi, bado mimi ni mtoto wa Mungu, bado ni mtoto wa mfalme mwenye nguvu, bado ni mwenye upako, bado nimebarikiwa, bado nimefunguliwa, bado nimeokolewa, bado ni mwenye nguvu kubadilisha mtu, kugawanisha mtu mwovu.
I am still the son of the Most High. I am still anointed. I am still blessed. I am still delivered. I am still saved. And I'm still powerful to divide the mighty armies in the spiritual realm. I will let not my present circumstances
Na sitokubali hali zangu za sasa Zidanganye nafasi zangu kwenye ulimwengu wa kiroho.
deceive my position spiritually. Thank you, my brother. Stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako sasa.
Somebody say, I will not let my present circumstances
Mtu aseme sitakubali nafasi hali zangu za sasa
deceive my position spiritually.
zidanganye nafasi zangu za kiroho.
Somebody declare that I will not let my present circumstances deceive me of my spiritual position.
Mtu aseme hivyo, sitakubali nafasi zangu za sasa idanganye kwa nafasi yangu ya kiroho.
Tell them to say it well in Swahili.
Usikubali vile ambavyo vinaonekana sasa hivi kwa nje.
Sitakubali ninayoyaona sasa hivi nje yanidanganye nafasi nilionayo kwenye ulimwengu wa roho.
Sitakubali ninayoyaona sasa hivi kwa nje yanidanganye nafasi nilionayo kwenye ulimwengu wa kiroho.
Can you declare that? Can you declare that?
Hebu endelea kukiri hivyo.
Declare, declare it in me. Declare it in me.
Endelea kukiri huku kukimaanisha.
I refuse to let what I'm seeing
Ninakataa kukubali kile ambacho nakiona kwa nje kinidanganye kwa vitu ambavyo ni kweli kwa ulimwengu wa kiroho.
deceive me of my true spiritual position. I refuse to let what I'm seeing on my environment deceive me of the position I have spiritually.
Ninakataa kile ambacho kinaonekana kwa nje vinidanganye kwa nafasi ambayo ninayo kwenye ulimwengu wa kiroho.
I refuse to let what I see as pain in my flesh deceive me of the position that I have on the spirit.
Ninakataa kile ambavyo ninakubali kuviona kama maumivu kwenye mwili wangu vinidanganye kwa nafasi ambayo ninayo kwenye ulimwengu wa kiroho.
I am still a child of God.
Bado mimi ni mtoto wa Mungu, bado mimi ni mwenye upako wa Mungu, bado mimi ni mtoto wa Mungu, bado nimefunguliwa na Mungu, bado nimebarikiwa na Mungu, bado nimeokolewa na mwenye nguvu kwenye ulimwengu wa kiroho.
I am still anointed of God. I am still sanctified of God. I am still delivered of God. I am still blessed of God. I am still redeemed and powered of God. Declare, declare, declare.
Endelea kukiri hivyo.